Fundisho letu jioni ya leo ni moto mgeni na inazungumzia Roho Mtakatifu, na katika ulimwengu ambao tunaoishi Roho Mtakatifu ni muhimu katika ibada za Kikristo.
Tonight's lecture is entitled Strange Fire, and it deals with the Holy Spirit. And in the world that we are living in today, the Holy Spirit seems to be very prominent in Christian worship.
Mambo ya Walawi 10:1, Nadabu na Abihu mwana wa Aroni akachukua vyetezo vyao wakaweka moto ndani yake na kuongeza uvumba, kisha wakamtolea Bwana moto usio halali kinyume na agizo la Mungu.
Leviticus chapter 10, verse 1, and Nadab and Abihu, the sons of Aaron, took irons and his censer and put fire therein and put incense thereon and offered strange fire before the Lord, which he commanded them not. You see, the Lord had kindled the fire himself, and the fire is an example of his Spirit dwelling amongst the people.
Unaona, Bwana alikuwa amewasha moto katika patakatifu, na moto ule unawakilisha Roho Mtakatifu ukiwa katikati ya watu wake, lakini hawakutaka kuchukua kutoka katika moto huo, bali walichukua moto wao wenyewe, na hivyo basi wakiashiria kwamba walikuwa wamefikia kiwango cha Roho Mtakatifu.
But they didn't want to take from that fire. They took their own fire, and thus they were insinuating that they had the same capacity as the Holy Spirit.
Mathayo 24:3 inasema, Yesu alipokuwa ameketi juu ya mlima wa Mzeituni, wanafunzi walimwendea faragani wakamuuliza, tuambie, mambo haya yatatukia lini?
Matthew chapter 24, verse 3, as he sat upon the Mount of Olives, the disciples came unto him privately, saying, Tell us, things what is the sign of thy coming and the end of the world?
Ni ishara gani itakayoonyesha kuja kwako na mwisho wa wakati? Yesu akawajibu, jihadharini, msije mkadanganywe na mtu.
Jesus answered and said unto them, Take heed that no man deceive you.
Kwa hivyo tatizo kubwa la siku ya mwisho itakuwa ni kudanganywa.
So what is the greatest problem at the end of time?
Udanganyifu ni tatizo kubwa.
Deception is the greatest problem.
Na je, uongo huu utakuwa wa namna gani?
How deceptive will
Itakuwa ni uongo mkubwa sana ambayo hata wale watakatifu wanaweza kudanganywa.
So deceptive, says the Bible, that even the elect can be deceived. That's very deceptive.
Jambo hili linatisha.
This is a major
Ni tatizo kubwa hapa. Moto kutoka mbinguni.
fire from heaven. So he does great wonders, that makes fire come down from heaven on the earth.
Basi huyu mnyama wa pili akafanya miujiza mikubwa hata akasababisha moto kutoka mbinguni ushuke mbele ya watu.
5:13, Revelation 13:13.
13:13 Ufunuo. Inamaanisha kwamba taifa hili la Kiprotestanti inayowakilishwa na mnyama huyu kutoka katika dunia anafanya moto kushuka kutoka mbinguni na kuwadanganya watu.
That means that this Protestant nation, represented by the beast of the earth, makes fire come down, thereby deceiving people. Now, does the religious world, Protestant religious world, claim fire from heaven?
Je, dunia ya sasa, yani Waprotestanti, wanasema kwamba wanashusha moto kutoka mbinguni? Ndio wanafanya hivyo.
Yes, it does.
Moto mpya, mkutano wa miujiza, njoo tazama kile ambacho Bwana aweza kufanya.
Fresh fire, miracle convention. Come and see what the Lord can do for you.
Jimu ya Bwana, finya kidogo, dhambi ya ulimwengu, mambo, matangazo yanayotoka nje ikiwaalika watu kuja katika nguvu hizi, yani harakati hizi za nguvu.
Lord's Gym, express this, sin of the world. This is some of the advertisements that go out inviting people to these powers, religious movements.
Nadhani kwamba kuna makufuru katika mambo haya, lakini haijalishi.
Personally, I think there's blasphemy in that one. Nevertheless, the Spirit's power of the Holy Ghost come upon you.
Roho Mtakatifu atakapowashukieni nyinyi mtajazwa nguvu, yani 1:8 Matendo.
This power of the Holy Spirit was meant to equip the people to take the gospel to the world.
Nguvu hizi za Roho Mtakatifu ni za kuwapa uwezo watu kuchukua injili duniani. Ni kumaanisha kwamba nguvu hizi ni za kuhudumia wengine na sio ubinafsi.
In other words, this power was meant to serve others and not self.
Na je, tukibadilisha mambo haya na basi kuwe na nguvu kwa ubinafsi kama njia ya kukubalika na Mungu, je, itakuwa sawa na nguvu hizi?
Things around, and there could be more power for self as a sign of acceptance to God. Would that be the same again as this power? The Bible says, if you love me, commandments, and I will pray the Father, shall give you another comforter abide with you forever.
Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapeni msaidizi mwingine atakayekaa nanyi milele, yeye ni Roho wa kweli.
Even the Spirit of truth.
Yohana 14:15, 17.
John 14, 15 to 17.
Kwa hivyo hili ni sharti ya kumpokea Roho Mtakatifu, na sharti ni utii.
In other words, it seems the prerequisite to receiving the Spirit of God is a spirit of obedience.
Na roho hii ya utii inamaanisha kwamba ni roho ya kutubu.
The spirit of obedience implies a spirit of repentance, because we were all disobedient to God.
Ni kwa sababu tulikuwa wote watu tusiotii, na hivyo basi lazima turudi katika njia za matakwa ya Mungu.
Line with God's requirements once again.
Lazima tukubali kwamba ni Mungu ndiye anayetuosha kutoka katika matendo yetu maovu yote, na lazima tukubali kwamba ni Yesu Kristo anayetupa uzima wa milele, na lazima tuwe na roho ya kushukuru ambayo itatufanya tuweze kutii amri zake, ambayo atatupa nguvu
We need to understand that it is God who cleanses us from all unrighteousness. We need to understand that it is Jesus who gives us life eternal, and we need to develop a spirit of gratefulness, which will induce us his commandments, whereby he will empower us to preach his truth to others.
kuhubiri ukweli wake kwa wengine. Hiyo ilikuwa ni jambo zuri.
That was nice. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
3:16 Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa kipekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
You see the centrality of the gospel?
Unaona kitovu cha Injili?
The gospel is to be Christ-centered.
Injili ni lazima iwe ya Kristo.
It must be Christ-centered and not self-centered.
Lazima Kristo awe kitovu na sio sisi.
It means submission to Christ, not submission to self.
Inamaanisha kumtii Kristo na sio kujitii wenyewe.
Lakini tukiishi katika mwanga kama naye alivyo katika mwanga, basi tutakuwa na umoja sisi kwa sisi, na damu yake Yesu Kristo mwanaye itatutakasa dhambi zote.
But if we walk in the light, he is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin. 1 John 1, verse 7.
1 Yohana 1:7.
To walk in the light of Jesus.
Kutembea katika mwanga wa Yesu Kristo. Siku hizi kuna namna fulani ya dini ya nguvu, watu wa nguvu.
Today, there is another form of power religion. People of power.
Mkutano wa 94 inaripoti kuanzia miaka ya 60 nguvu hizi, yani dini ya nguvu, imewapotosha wengi na mamilioni wanakubali na kufuata namna hii ya ibada.
4 reports late the power religion has moved many, millions of people adhere to this kind of worship.
Kwa hivyo tunapata urejesho wa kikarismati ni jambo kubwa katika ibada siku ya leo.
And so we find that charismatic renewal is an element of worship today. The Bible says that the Holy Spirit convicts of
Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu anatuthibitishia dhambi, naye yani Roho Mtakatifu atakapokuja atawathibitishia walimwengu kwamba wamekosea kuhusu dhambi, uadilifu na hukumu ya Mungu.
and when he, the Holy Spirit, is come, he will convict the world of sin and of righteousness and of judgment. John 16 verse 8. In other words, if you truly receive the Spirit of God, it will lead you to trust only Jesus Christ on his merits.
16:8 Yohana. Ni kusema kwamba ikiwa utapokea Roho wa Mungu itakuongoza kumtumainia Yesu Kristo peke yake na sifa zake, kwa sababu utagundua kwamba wewe ni masikini na kwamba hauna kibali cha kitu chochote, kwa sababu sote ni waasi wa matakwa ya Mungu, na kwa hivyo ni kwa sifa za Kristo tu ndipo tunapookolewa, na Roho Mtakatifu atatuthibitishia haja yetu ya Yesu Kristo.
Because you will realize you are bankrupt, you have no right to anything, because we are all transgressors of God's requirements, and therefore it is only by the merits of Jesus that we can be saved. And the Holy Spirit will convict us of our need for Jesus.
Lakini ingawa alikuwa mwana wa Mungu, alijifunza kutii kwa njia ya mateso, na alipofanywa mkamilifu akawa chanzo cha wokovu wa milele kwa wale wote wanaomtii.
Though he was the Son, he learned obedience unto all them that obey him.
Waibrania 5:8-9.
Hebrews 5 and 9.
Sio kusema tu kwamba namkubali Yesu kama mwokozi wangu na kwamba sipo tayari kumpokea kama mfalme wangu.
Not just saying, I accept Jesus Christ as my Savior, but I'm not prepared to accept him as my King.
Ikiwa namkubali kama mfalme wangu, kutakuwako na roho ya kutii.
If I accept him as my King, there will be a spirit of obedience.
Sio kwa sababu tu lazima nifanye, lakini kwa sababu nataka kufanya.
Not because I want to. The beauty of true Christianity is obedience out of free will offering.
Uzuri wa Injili wa Ukristo wa kweli ni kutii kwa hiari. Katika Ukristo sisi ni mawakala huru.
In Christianity, we are total free agents.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Kristo ni mkarimu 100%.
Because Christ is 100% unselfish.
Hakuna ubinafsi naye.
There is no selfishness in him.
Na utii ni kwa sababu matakwa yake yana maana na yana mantiki na yanaonyesha upendo wake.
And obedience is because his requirement sense, logical, and they are an expression of his love.
Yaani ulinzi ukipenda, ukuta wa ulinzi
Love of protection against pain and hurt.
kutokana na uchungu. Kwa hivyo utii sioni kama usifanye, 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 lakini sio tu hivyo, hapana, usifanye, kwa sababu haitakuja akilini.
So obedience, I see not as thou shalt not, thou shalt not, thou shalt not, but thou shalt not. No, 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 thou shalt not. It won't even come to mind.
Hiyo ndio utii.
That's obedience.
Utii sio kuogopa hukumu.
Obedience is not fear for retribution.
Utii ni upendo kwa ulinzi wake mzuri na huruma, na hiyo ndio tofauti.
Obedience is love for his and mercy. That's the difference.
Kwa hivyo utii wa kweli sio kitu tunafanya kutokana na kuogopa, na Roho Mtakatifu anatutia nguvu dhidi ya majaribu.
So true obedience is not something we do out of fear. The Holy Spirit strengthens us against temptation. So even our good works are subject to Jesus Christ.
Hata kazi zetu nzuri ni sawa na Kristo, na naweza tu kujiamini katika utii kwake kwa sababu ya ukarimu wake.
And I can only trust myself in obedience to him because of his unselfishness. Does that make sense?
Hiyo ina mantiki.
He is so unselfish that he will never utilize or obedience a form of submission,
Hana ubinafsi, na hata nitumia ama kutumia utii wangu kama namna ya kunikandamiza, kwa sababu
because he's not a power monger.
hapigani nguvu. Yeye ni mpole, yeye ni mnyenyekevu na mzuri mno.
Gentle.
Kwa hivyo utii ninaompa
Therefore, any obedience that I render to him must be out of love and not
lazima utokana na upendo na sio kwa kushurutishwa ama hofu.
fear.
Hiyo ndio ukweli wa Injili.
That's the truth of the gospel.
Dhambi zinazojulikana zinanyamazisha Roho Mtakatifu.
Known circumstances God, cast me not away from thy presence, not thy Holy Spirit.
Usinitupe kutoka mbele zako wala kuniondolea Roho wako Mtakatifu. Zaburi 51:11.
Psalm 51 verse 11.
Ikiwa tutazidi kuziharibu amri za Mungu, hata nishurutishe, kwa sababu hiyo ndio tabia yake.
If I continually to transgress God's law, he will not force me, because that's his nature.
Hata sema na kulazimisha ama najilazimisha juu yako, hiyo ni roho ya shetani na sio roho ya Mungu.
He will not say, I will force myself upon you. That's the spirit of Satan. That's not the Lord.
Mungu ataondoka tu, ataondoka.
Withdraw.
Mlinde mtumishi wako na dhambi za makusudi, nazo zisinitawale.
Keep back thy servant also from unrighteous sins. Let them not dominion over me.
nitakuwa sina lawama, wala sitakuwa na hatia ya kosa kubwa.
Then shall I be upright and shall be innocent from great transgression.
Zaburi 19:13.
So the Lord covers me with his love.
Kwa hivyo Bwana ananikinga na upendo wake, hiyo ni kuhesabiwa haki, na Mungu ananipa nguvu kwa upendo wake, na hiyo ni kutakaswa.
That's justification. And the Lord empowers me with his love. That's sanctification. Both of them are from him.
Zote zinatoka kwake, ili mimi sina chochote cha kujisifu.
I have really nothing to boast.
Na Samueli anasema, lakini Bwana akajibu, je, Bwana anafurahia sadaka ya kuteketezwa na dhabihu kama vile kuitii sauti ya Bwana?
Samuel said, has the Lord great delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of the Lord?
Kutii ni bora zaidi kuliko dhabihu, nako kusikia ni bora kuliko mafuta ya kondoo dume.
Behold, to obey is better than sacrifice. Rams, 1 Samuel.
Samueli wa kwanza 15:22.
But we must not misunderstand this obedience.
Tusikose kuelewa utii huu. Ni jambo muhimu kuelewa utii kwa namna inayofaa.
Very understand obedience in that sense.
Lakini msaidizi, jina zuri kabisa, Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisheni kila kitu na kuwakumbusheni yote niliyowaambieni.
Comforter, nice name. You all things and bring all things to your remembrance whatsoever I have said.
Yohana 14:26.
John 14:26.
Kwa hivyo
So besides being one who leads
licha kwamba anatuongoza kwa toba kwa Yesu Kristo, na pia anatusaidia, anatupa tumaini.
Christ, he comforts us.
Kwa hivyo katika Kristo kuna tumaini, na katika Kristo tutaandikwa na mambo yanayoinua na hayaangushi.
So in Jesus there is hope. And in Jesus we can be imprinted with those things and down. That's what the text says.
Hivyo ndiyo inavyosema.
Very beautiful.
Roho Mtakatifu anatuongoza katika kweli yote, na Biblia inasema kwamba Yesu ndiyo njia, kweli na uzima.
The Holy Spirit does lead us into all truth. And the Bible says the way, the life.
Sisi ni mashahidi wa tukio hili, naye Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wale wanaomtii anashuhudia pia tukio hilo.
We are his witnesses and things, and from God that obey him.
5:32 Matendo, kutoka kwa upendo.
5.
Hiyo ndiyo mahusiano mazuri, kutaka kufanya yaliyo mema na kumwomba Mungu kutusaidia katika mchakato huo.
This is the right relationship. Wanting God in this process.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ataleta watu katika toba ya dhambi, ikiongoza watu kuelewa ukweli wote kuhusu Mungu na Yesu Kristo, na kuna mafungu mengi yanayohusiana na hayo.
The Holy Spirit will bring individuals to repentance and sin, guiding them to understand about God and Jesus. There are many, many texts and subjects.
Ya pili ni kwa faida ya wale ambao waliletwa katika kanisa na ujumbe, ni kuwapa nguvu watu kueneza Injili na kuishi maisha ambaye Yesu angetaka tuweze kuishi.
Secondly, to the fulfillment of those brought by the gospel witness. It is to empower people the gospel and the good news and to live the life that Jesus would have us live.
Na karama ile ya ndimi ililetwa ili Injili iweze kusambazwa kwa lugha tofauti.
The gift of tongues, for example, was communicated so that the gospel could be distributed in various languages.
Matendo 2:2 inasema kila mmoja wao aliwasikia hao waumini wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Heard him in language in dialect of his own mother tongue.
Tunaangalia ndimi hizi na unabii ambazo zilitumika kueneza Injili.
Tongues and prophecy served to communicate the gospel.
Kila kitu kuhusu Yesu sio ya ubinafsi.
Everything about Jesus is self.
Mainline Blues, makanisa tupu.
Mainline blues, empty churches. You see, in the old days, they used to point to Jesus as the Savior.
Unajua kwamba kwa siku zilizopita walikuwa na mlenga Yesu kama Mwokozi kutoka kwa dhambi, na watu wakaanza kuhama makanisa, lakini vikundi vingine vikaanza kukua, na hivyo basi tukawa na makanisa haya ya nguvu yaliyokuwa na ukuaji mkubwa, wakiburudika na kitu kikifanyika, na watu wanaangalia vitu na kuviona.
And people leaving the church. Growing dramatically. So we have power churches, much stronger, where there is refreshing, where there is something happening, and people actually see things and it all started off with the Pentecostal movement, and this man, David, a South African, he was the first president of the Charismatic World Council, and that's Mr.
Na ilianza na harakati za Kipentekoste, na huyu bwana David Duplessis alikuwa ndio rais wa kwanza wa baraza la kimataifa ya Kikarismati, na walimuita Bwana Pentekoste.
Pentecost. Some of the symbols used, all of these things.
Angalia ishara wanazozitumia za kushangaza. Hebu niwakumbushe
Let me remind you once again of the little
chati hii ndogo ambayo tulikuwa tunaiona mara kwa mara, ambayo tuliangalia kwamba dini za zamani ziliendekezwa kupitia wa Knights Templars, wa Rosicrucian, upapa, Ufrimason na Illuminati, na wao kulingana na chati hii wanaongoza kikundi hiki cha makanisa duniani.
regularly, see that the ancient religions through Knights Templars, Rosicrucians, papacy, Freemasonry, the Illuminati, they, according to this chart, control the World Council of Churches and the New Age movement. We had a whole lecture on and we see various philosophies behind it.
Na tulikuwa na fundisho kuhusu mambo haya, na tunaangalia falsafa tofauti kuhusu mambo haya.
Let's see if we can pick up interesting philosophy in the modern thinking of the power of religion.
Hebu tuangalie mambo haya na falsafa tofauti kwa namna ya kufikiria kwa nguvu hizi za kidini. Na hii ni kitabu kinaitwa In His Presence na mtu aliyeitwa Kenyon katika siku za kwanza za mwamko huu, na ambapo fundisho hili jipya lilianza kujulikana.
This is the book In His Presence by Kenyon. This was in the early movement of the charismatic movement, where this new doctrine started to come up.
Hebu tuangalie walionaje mambo. Kujua kwamba kushindwa kwake kuliletwa na mbadala wetu, akizungumza Yesu alipomshinda yule shetani.
To know that that defeat was communicated to him by our substitute, talking about Jesus defeating Satan. So to know that that defeat was to him, Satan, by our substitute, Jesus, our credit.
Kujua kushindwa kwake kuliletwa na mbadala wetu, yani Yesu Kristo, na kuifanya kwa faida yetu. Jambo la kushangaza, Kwa hivyo katika rekodi za koti kuu mbinguni sisi ni wakuu wa shetani, na anatambua kwamba kwa jina la Yesu sisi ni watawala wake.
Strange. So that in the records of the Supreme Court of the universe, we are the masters we are rulers.
Roho inapotambua hilo, kama vile mwili juaye joto na baridi, imani haihitajiki tena.
Heart knows this, knows heat and cold, then faith is not necessary.
Na hapa kuna kuhamishwa kwa msisitizo kutoka kwa Yesu kuja kwetu.
Isn't there a shift of emphasis from Jesus to us here?
Tunajua kwamba Mungu alimtia shetani na uwezo wake miguuni petu.
We know that God himself put Satan and all his ability beneath our feet, and we are looked upon by the Father and Satan as masters of the dominion of darkness.
Baba na shetani wanatutazama kama mabwana wa himaya ya giza. Katika kitabu hicho ukurasa wa 92.
Presence, page 92. Now, this is a book that was distributed widely to all the full gospel churches.
Ni kitabu ambacho kilisambazwa na kwa makanisa yote ya Full Gospel.
The Bible says, for he must reign till he has put all enemies under his feet.
Biblia inasema maana Kristo sharti atawale mpaka Mungu atakapowashinda adui zake na kuwaweka chini ya miguu yake. Waibrania 2:6 inasema mwanadamu ni nani hadi umjali, umeweka yote miguuni pake.
All things under his feet, promise, but now we do not yet see all things put under him, but we see Jesus.
Hivyo ndivyo ahadi ilikuwa, lakini kwa sasa hatuoni yote kuwa chini yake, lakini twamuona Yesu.
One day, Jesus will rule also this planet supremely.
Siku moja Yesu atatawala katika ulimwengu huu. Na Warumi 16:20 inasema naye Mungu aliye chanzo cha amani atamponda shetani hivi karibuni chini ya miguu yenu.
Romans 16, God of peace will crush Satan under your feet shortly. Not we will crush Satan under our feet. This is presumption.
Hii ni kujidanganya.
It's not.
Hii ni sawa na Biblia.
He continues to say, we are taking Jesus' place.
Anaendelea, tunachukua sehemu ya Yesu. Alikuja kuangamiza kazi ya yule mwovu, tunamaliza kazi aliyoianzisha.
He came to destroy the works of adversary. We are completing the works that he began.
Hiyo inatupa nguvu.
Tremendous power.
Kila kitu ambacho tunachoweza kukifanya si kitu isipokuwa na Yesu.
Anything that we can do is nothing without Jesus. Actually does work around him.
Kwa hivyo nani anafanya kazi hiyo?
Who can overpower Satan?
Nani anaweza kumshinda shetani?
We are like worthless compared to him.
Sisi ni wadhaifu tukilinganishwa naye.
You are a victor in Romans 1.
Alikufanya wewe kuwa mshindi. Jizoeze na dhana hiyo ili uweze kuwa na sehemu.
He made us to sit so represented we are seated on the throne with God.
Alitufanya tukae naye katika mbingu, tumeketi katika kiti cha enzi naye. Jambo hilo linashangaza.
That's interesting.
Lakini unapoona Ufunuo 3:21 inasema wale wanaoshinda nitawaketisha pamoja nami juu ya kiti changu cha enzi, kama vile mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba juu ya kiti chake cha enzi.
Revelation 1, he who overcomes, I will grant to sit with me on my throne. I also overcame and sat throne. There's some overcoming to be done before we can attain to this glory.
Kwa hivyo hapa kuna kushinda ambayo inahitajika kabla hatujafikia utukufu huo. Ikiwa kichwa kimeinuliwa, basi mwili umeinuliwa pia.
So if the head is exalted, the body is exalted with it.
Kwa hivyo tumeinuliwa.
Exalted.
Ikiwa basi alishinda majeshi yote ya giza na kuyaacha amepooza na kuyavunjavunja kabla ya kufufuka kutoka kwa wafu, ni kana kwamba tulitimiza kazi hiyo kuu.
If he conquered all the forces of darkness and left them paralyzed and rose from the dead, it is as though we have accomplished that mighty work. Now, I believe we got a little far here, don't you think?
Kwa hivyo hapa tumeenda mbali zaidi. Hii ni zaidi ya Injili, kwamba mamlaka hayo yako juu ya mtu, na huyu Bwana ni mkubwa sana.
Is beyond gospel. That ability belongs to the believer. The recreated man is supernatural, he's Superman.
Biblia inasema kwamba lazima ataongezeka nami nitapunguka.
The Bible says he must increase, I must decrease.
Nguvu zote ziko kwake yeye, na bila yeye siwezi fanya jambo lolote.
All power has been given him. Without him, I can do
Hiyo ni Injili, na mbili hizi ni pinzani.
the gospel. The two are obviously opposed to each other.
Hebu tuangalie kitabu hiki ambacho kilikuwa kimetolewa hivi karibuni, ni Die Wiederkunft, ahadi ya kurudi kwake, na waliokiandika ni Daktari Lemon Duplessis.
This is a book that was just come out. It's hot off the press. Die Belofte van sy wederkoms, the promise of his return. And the authors are Dr. Lemon Duplessis, and he's a professor in theology.
Yeye ni profesa wa kithiolojia, yeye ni mmoja wa wahubiri wa kikarismati.
He's one of the charismatic preachers.
Kuna Isaac Berger, yeye ni rais wa kanisa kubwa ya kikarismati hapa duniani.
And Berger, he's the president of a huge charismatic church in the world.
Na kuna mwingine anaitwa Nico Landman, yeye ndio rais wa makanisa yote ya Kiprotestanti.
Landman is the federal president of all Pentecostal churches.
Kuna Anton van Denford, yeye ni kiongozi wa makanisa yote ya Full Gospel.
Anton van Deventer is the moderator full Evangelical Church of God.
Haya ni watu wakubwa katika kikundi hiki, na utawaona pale ukitaka kuwaona.
Are the top people in the group. Them if you want to.
Na wanaandika katika kitabu chao ukurasa wa 158.
And this is what they write. Page 158.
Agano la Kale liliondolewa Yuda aliposalitiwa.
The Old Covenant was annulled betrayal of Jesus.
Yaani Yuda aliposalitiwa.
But that is kind of strange.
Jambo hili linashangaza.
How could it be annulled betrayal?
Hiyo Yuda ndiye aliyesalitiwa. Inashangaza. Nadhani kwamba msalaba ndio uliobadilisha mambo.
I thought don't you think? Those who try to keep the law are not spiritually of age and have not received the Holy Spirit.
Wanaojaribu kutunza sheria ni wachanga kiimani na hawajampokea Roho Mtakatifu. Nadhani kwamba Roho Mtakatifu inatuthibitishia dhambi na haki, na Roho inapeanwa kwa wale waliomtii Mungu.
The Holy Spirit sin and righteousness. And the Spirit is given to those who obey God. But if the law is still read these days, people that are not of age, that is for unbelievers.
Ikiwa sheria itasomwa ni kwa wachanga kiimani na wasioamini. Hii ndiyo njia pekee ambayo sheria yaweza kutumiwa.
This is the only way the law is still applicable today.
Walioamini huishi kwa Roho na sio chini ya sheria.
Believers live through the Spirit and are not under the law.
Wagalatia 5:25.
Galatians 5:25.
Wanakanganya mambo hawa, wanakanganya sheria moja na nyingine.
If you confuse the laws with the other.
Inashangaza.
First, believers that try to keep the law are in slavery.
Waumini wanaojaribu kutunza sheria ni watumwa, lakini wanaoishi katika Agano Jipya wako huru.
But believers that live in the fullness of the new covenant Therefore, it is dangerous for believers in the church period to be associated with the law.
Kwa hivyo ni hatari waumini kanisani kuhusishwa na sheria. Makanisa yanayosoma sheria siku ya Jumapili wanawafanya waumini wao kufikiri wapo chini ya sheria na hivyo kujaribu kutunza sheria.
Churches that read the Ten Commandments on Sundays at the assembly bring their members under the impression that they the law and that they must try to keep the law.
Wakristo wanaojaribu kutunza amri 10 wanazuia kazi ya Roho Mtakatifu na kudhoofisha Agano Jipya.
Christians who today try to keep the Ten Commandments hinder the work of the Holy Spirit and undermine the pure essence of the new covenant.
Kwa hivyo jambo hili linashangaza.
That's very interesting. So it seems that we should rather go out and covet and steal, rape and commit adultery and murder and be miserably rude to our parents, to dishonor God, and then we become of age?
Inaonekana kana kwamba tuende pale nje tutamani, tuibe, tubake, tufanye uzinifu na mauaji na kutowaheshimu wazazi wetu na kutomheshimu Mungu. Kwa hivyo basi tunakuwa, jambo hilo linashangaza.
Isn't that what it says?
Je, ina mantiki?
Does that make any sense?
Haina mantiki yoyote.
No sense to me whatsoever.
Na hawa ni watu wakubwa, ni viongozi, marais wa makanisa makubwa sana ulimwenguni.
And these are the top, top people. These are moderators, presidents, big, big churches.
Jambo hili linashangaza.
Very strange indeed.
14:20 Ufunuo.
Revelation 14:12, here's the patience of the saints.
Hapa ndipo penye subiri ya watakatifu wao wazishika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo.
Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus.
Fungu hili bila shaka aliyeandika fungu hili ana roho mbovu.
Well, this text, whoever wrote this, obviously had a false spirit.
Ndio maana walibadilisha katika agano hizi, toleo hizi mpya.
No wonder they changed it in the New Bible.
Mguso wa Toronto, nini ilifanyika hapa?
Toronto experience, what does that entail?
Hebu tusome.
Let's read Toronto blessing to accept the New Age.
Mbaraka wa Toronto ni kulainisha Wakristo kukubali New Age. Unakumbuka Benjamin Creme, mwakilishi wa Maitreya?
Benjamin Creme, you remember him? The representative spokesman for Maitreya, the person who is representing Maitreya was asked about the Toronto blessing.
Yeye awakilishaye Maitreya huyu aliulizwa kuhusu mbaraka wa Toronto na akasema kwamba alifikiria kwamba mbaraka huo ni kitu kizuri, na kulingana naye ni njia tu inayotumika na viongozi wake kulainisha Wakristo wenye msimamo mkali ili kukubali Kristo wa kizazi kipya anapotokea.
His response was that he thought the Toronto blessing was a good thing believed according to him by his spiritual masters, soften up Christian fundamentalists to accept the New Age Christ when he appears.
Jambo la kushangaza hili na ambayo lazima uitilie maanani.
Fascinating statement and one worthy of note. So who are
Kwa hivyo hawa viongozi wa kikarismati ni kina nani na tupo wapi katika ulimwengu huu?
in the world today? And where are we heading in the world?
Huyu hapa aliyekuwa anaitwa Rodney Howard Browne alijulikana kama muuzaji wa Roho Mtakatifu kwa sababu aliwafanya watu waweze kulewa kwa kucheka.
This man here, Rodney Howard Browne, he was known as the Holy Ghost bartender because, well, people used to get drunk on holy laughter.
Huyu bwana hapa anaitwa Reinhard Bonnke.
This man here is Reinhard Bonnke.
Reinhard Bonnke ni Mjerumani mhubiri anaohubiri pale Afrika na huwa anawahubiria mamilioni kwa wakati mmoja.
Reinhard Bonnke is a German preacher. He preaches in Africa, millions at a time. He doesn't mess with small audiences.
Hachezi na watu wachache, ana watu wengi, milioni 2-3 hivi kwa wakati.
Huge audiences of 2-3 million people at a time.
Kwa hivyo huwa hawaingii katika nyumba, anatafuta bonde na hutia speaker zao zile kubwa pale, na hivyo basi ana mahubiri ya kuponya ambaye anajumuisha kupiga kelele kabisa kwa shetani.
Obviously, they don't go into a hall, hires valleys, and they put speakers all the way down, and then has healing sermons consist screaming very loudly at Satan and saying, curse you, I curse you, I trample on you, I stamp upon you, I curse you, I stamp upon you, I curse you.
Unasema shetani na kulaani na kulaani na kanyaga juu yako na kukanyaga na kulaani na kukanyaga na kulaani, na inaendelea na inaendelea hivyo hivyo hadi kila mtu anaponywa.
It goes on and on and on until everybody's healed.
Hivyo ndivyo wanavyofanya.
That's basically what it's about.
Kucheka kwa Bwana, hivyo ndivyo wanavyofanya, jambo la kawaida.
Laughing in the Lord, that's another phenomenon which is quite common today.
Kuna vitu vya kushangaza, hisia, kelele, na hivyo ndivyo wanasema ati ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Uncontrollable Lord, emotionalism, much screeching. And this is the work of the Holy Spirit.
Watu wameanguka wakicheka bila kujizuia, wakijiviringisha chini wakiwa wamelewa na kulia.
People have been falling over, laughing uncontrollably, rolling around drunk, crying deeply.
Tumeshindwa kusimamisha mikutano mingine kwa sababu watu wanamwabudu Mungu.
We have been stop some meetings because people are praising God.
Tumekuwa na shuhuda nyingi na ni sherehe kubwa inayofanyika hapa.
Testimonies are numerous and varied. Giant party is taking place.
Wakorintho wa kwanza 14:40 nasema, lakini yote yafanyike kwa heshima na kwa utaratibu.
1 Corinthians 14:40, let all things be done decently and in order.
Inaonekana jambo lisilo la kawaida ile.
Sounds haphazard to me.
Je, kuongea katika ndimi na mambo haya mengine ya kushangaza.
Speaking in tongues and all these interesting things. If you look at the summary chart,
Ukiangalia muktasari huu, wanaokatwa katika roho inafanyika katika Kundalini Yoga.
slain in the spirit occurs in Kundalini Yoga.
Kundalini Yoga ni namna fulani ya yoga ambayo wanasema kwamba nguvu za joka huwa zimefungwa chini ya uti wa mgongo, na hivyo lazima iondolewe, na mara nyingi huwa inatolewa kutoka sehemu za chini ambayo inakupa nguvu ya kufanya mambo ya ngono.
Now, Kundalini Yoga is a very strange form of yoga where the serpent power is coiled up in the base of the spine and be released, mainly released to the lower body, enough sense, gives you power in, well, interesting place.
Baadaye Subud, Kiyong, Shakers, Pentecostal wote wanakatwa kwa roho, lakini kwa Biblia haipo.
Then Subud, Young, Shakers, Pentecostals, they all have in the Bible.
Ikiwa mtu alianguka chini kwa Biblia, alikuwa na mapepo.
Somebody fell over in the Bible, it was something demonic.
Kucheka bila kujizuia kwa Kundalini Yoga, Subud, Kiyong, Shakers, Pentecostal.
Uncontrollable laughter, you'll find in Kundalini Yoga. Subud, Young, Shakers.
Kutetemeka utaipata Kundalini Yoga, Subud, Kiyong, Shakers, Pentecostal.
Physical jerking, you'll find in Kundalini Yoga. Subud, Young, Shakers,
Sauti za wanyama utaipata katika zote.
Animal sounds, you'll find them in all of them as well.
Kutembea bila kujizuia utaipata katika yote.
Spontaneous movement, you'll find them in all of them.
Uamsho wa mikutano kama hiyo utaipata, na kuzungumza kwa ndimi utaipata kwa yote.
Revival like meetings in all of them. Speaking in tongues, all of them as well.
Katika Biblia inajulikana kama kuongea katika lugha za kusambaza Injili.
In the Bible, it is qualified in two as language spread the gospel.
Kwa hivyo hili ni jambo lisilo la kawaida.
So this is a very strange thing. Now, the videos I'm going to show tonight disturbing, but we can see comparisons and what actually on.
Filamu ambazo nitaonyesha jioni ya leo inatisha mno, na ni vizuri kuangalia mlinganisho ili tuweze kujua nini kinaendelea. Kwa hivyo tutamwomba Mungu atusaidie, atulinde.
So God the Lord to protect us.
Ikiwa tutaenda katika dini za mashariki, utaangalia wakipiga hizi vitu, ni namna ya ibada ya jua, na yanafanyika sana, yanafanyika katika maeneo ya mashariki.
We're looking here in the Eastern religion, where you have the hitting of the gong, these are sun rituals, and they're very common form of worship.
Ibada ya Shurea.
Rhea worship. Rhea is also the one that travels sky on the 25th of December
Shurea ndio yule anayetembea katika mbingu tarehe 25 Disemba katika magari yake, jinsi ambavyo tunasherekea Krismasi, kuinua mikono ambayo inapatikana katika Kundalini na ibada ya Shurea, na wakisubiri jua
chariot, much like we celebrate Christmas. And raising of the arms is very common in Kundalini worship, Surya worship, and awaiting the rising of the sun, morning worship.
kupaa.
This here is the famous, famous temple in India.
Na mwaka huu utakumbuka kwamba kanisa hili ni maarufu sana pale Hindi, na wanawake wakicheza, na kila namna ya kucheza kwao kuna maana fulani, na kucheza huku kuna maana ya kindani na ni ya kingono, na inahusiana na mambo ya mapenzi na mambo machafu kingono.
You have the ladies doing their dances. Movement has meaning, and most of these dances have an esoteric and a function. And they have to do sexuality and sometimes exceedingly perverse sexuality.
Na kila sanamu hapa yanatisha mno, yanatisha mno ndugu zangu.
All around this temple are absolutely sensual.
Kwa hivyo utawaona pale ukitaka kuwaona.
There they are. You can have a look at them.
Nilichora laini pale kwa sababu ni mambo ya kingono ndiyo yanafanyika, kwa sababu hapa ndipo nguvu inavyotoka, na ni ibada ya zamani ya Isis.
A line through every single one of them, because they are literally supersonic pornographic. Because this is where the power comes from. It's the ancient old sexual religion of Isis.
Katika Kundalini kinachofanyika ni kwamba unacheza na
Now, in Kundalini Yoga, what happens is you dance and move rhythmically to a very strong rhythm, forces into the lower part of the body.
kwa ngoma ambayo inapigwa, na baadaye nguvu zinashushwa pale chini katika sehemu za chini, na jambo hili linapofanyika basi unakuwa wazi kwa roho ambayo inakuingia na kupa nguvu.
And once this happens, momentum that enters you gives you power.
Ni kwa namna ya kupagawa na mapepo.
And it's a form of demonic possession.
Sijui kama ni vyema niwaonyeshe filamu hii, lakini nitawaonyesha tu, na kama hutaki kuona funga macho yako.
I don't know that I want to show you, but I'll show it anyway. And those who don't want to close their eyes.
Ni namna ya yoga itwayo dynamic meditation, ni namna ya muungano wa kisasa wa Kihindu na uganga wa akili.
His method of yoga, called dynamic meditation, is a new age combination of Hinduism and psychotherapy.
Zoezi hili huhitaji kupumua sana ili kuamsha nguvu za joka iitwayo Kundalini ambayo maguru huamini ipo chini ya uti wa mgongo.
This exercise involving deep breathing and hyperventilation is designed to arouse the force called Kundalini, which Hindus believe lies coiled at the base of the spine.
Mimi hufanya zoezi hili kila siku.
I do dynamic meditation every day.
Huanza kwa kupumua sana, na lengo lake ni kutoa nguvu zako kutoka kichwani hadi mwilini unapopumua.
We also call it Kundalini meditation. It starts off with cathartic breathing, and the reason for it is just to move your energy, to get you out of your head and into your body, and you just breathe.
Ulizusha ghasia ulipokuwa mtoto mdogo. Inatosha.
Enough shown.
Hivyo ndivyo inavyofanyika katika dini za mashariki.
So that's what happens in Eastern religion.
Unadhani kwamba jambo hili ni la aibu, lakini pia inafanyika katika makanisa ya Kikristo, na hakuna tofauti yoyote kati ya moja na nyingine.
Now you might think that that is shameful, but you see what happens in religion. See whether there's much difference between one and the other. The drum, of course, is very important in this because the drum gives the rhythm.
Ngoma ni kitu cha muhimu katika jambo hili kwa sababu ndio inatoa mdundo, na hivyo ndivyo katika huduma ya patakatifu Biblia ngoma isingeruhusiwa.
That's why in the sanctuary service in the Bible, a drum was never permitted. Drum Used by the women when the hand drum, when the soldiers came back from war, it was used with joy, but it was not used in a worship setting.
Ngoma ilitumika na wanawake, ilikuwa ni ngoma ndogo wakati askari walirudi kutoka vitani, na ilitumika kwa furaha, lakini haikutumika katika ibada. Ngoma katika matambiko ya Kiafrika ni takatifu, inaabudiwa kama Mungu.
The drum in the African ritual is holy. It is worshipped like a god.
Mkono ulio wazi ni muhimu, inaabudiwa.
Open hand is very important. The way open hand in sky are part and parcel of such worship.
Mkono ulio wazi mbinguni ni sehemu ya ibada hii. Kuna Kardinali Yosefu Suenens aliyepokea tuzo ya Templeton.
Now, Cardinal Joseph Suenens, Prize recipient,
Lazima tuangalie kiunganishi hapa.
for the connections here.
Kumbuka kwamba mkutano wa Vatican ya pili, jinsi ambavyo tulivyojifunza, ilisema kwamba baada ya mwaka 1962 huduma lazima ziwe na msisimuko, kuwe na kucheza kidogo, kutembea kimwili, kupiga kelele ya ndani na nje, na mambo haya yote lazima yafanyike.
Remember that Vatican II, as we discussed in the previous lecture, said that after 1962, the services had to get livelier. There had to be movement of arms, gesticulation, bodily attitude, exclamation, internal, external, all of those things had to take place.
Kwa hivyo Suenens alijihusisha sana na harakati za kikarismati.
So Cardinal Suenens was intensely involved in the charismatic by Pope John the 23rd, who led the Vatican Council.
Alichaguliwa na Papa aliyeongoza mkutano wa Vatican ya pili. Alikuwa mpangaji mkuu wa mkutano wa Vatican ya pili.
Be one of the chief architects of the Vatican II meeting. He served on all four of its committees.
Aliweza kutumika katika kamiti zote. Suenens alisema, tangu nipate mguso huu wa kikarismati, utii kwa Papa kama mwakilishi wa Kristo umeongezwa na kutiwa nguvu.
Suenens stated, "Since I have had this charismatic experience, my allegiance to the Holy Father as mediator of Christ in the world has been appreciation for Mary as the redemptrix and mediatrix of my salvation has been assured.
Kumkubali Maria kama mwokozi mbadala na mpatanishi mwingine imehakikishwa. Shukrani kwa misa kama kafara ya Kristo imetiwa nguvu.
My appreciation of the Mass as the sacrifice of Christ has now been heightened."
Kwa hivyo nguvu hii iliyompa uzoefu wa kikarismati, je, ilimuongoza kwa Biblia ama ilimuongoza kwa mafundisho ya Rumi?
So this spirit that gave him his charismatic experience, did it lead him to the Bible or did it lead him to the doctrines of Rome?
Ni wazi kabisa haikumuongoza kwa Biblia, na siamini hilo, haikuwa roho ya kweli.
Certainly didn't lead him to the Bible, and I don't believe that that was the spirit of truth.
Suenens alitoa hotuba katika ufunguzi wa Baraza la Pili la Kimataifa kuhusu Dini na Amani, na akapokea mibaraka ya Papa na akasema kwamba kutakuwako na umoja.
Suenens was the host gave the opening speech at the Second World Conference on Religion and Peace. He received Pope Paul VI's blessing in relation to a particularly impressive and important role that religious unity will play in establishing the coming world government.
Kwa hivyo mwito ulitolewa kuwa na New World Order chini ya uongozi wa Kanisa Katoliki.
Sounded New World Order under Catholic leadership.
Azimio la Louvain lilikiri kariri kwamba Ubudhi wa Kristo na watu wote wakubali kusikia roho moja ndani ya utofauti wa mila zetu zote.
Declaration stated Buddhist, Christians, Jains, Jews, Shintoists, Sikhs, Zoroastrians, and all others sought here to listen to the spirit within our varied and venerable religious traditions.
Tunaomba jamii za dini za ulimwengu zikubali wananchi wa sayari.
We appeal to the religious communities of the world to inculcate planetary citizens.
Kwa hivyo hapa tunazungumzia umoja wa dini zote hizi.
Here we're talking about a unity of all these movements.
Kwa hivyo hekalu hili la maelewano ni kitabu ni kikundi cha kushangaza ambaye inapatikana katika kanisa la Mtakatifu Yohana.
Understanding, very interesting group, is the Cathedral of St. John the Divine. Does that ring a bell?
Unaposikia kanisa hili, masikio yangu huwa
Hear the St. John, my ears perk up.
yana tatizo.
There at one time a naked female Christa.
Hapa kulikuwa kuna Kristo mwanamke aliyeitwa Krista aliyekuwa msalabani.
Now, understanding,
Wanasema sababu ya hekalu ya uelewa ni kupigia upato mazungumzo kati ya dini, kufikia uelewano wa na umoja baina ya watu wa dini za ulimwengu.
the purpose of the Temple of Understanding is the worldwide promotion of interfaith communication, understanding and harmony people of world religions and beyond.
Hekalu la uelewano inadumisha kwamba dini zote ziendelee kushikilia tamaduni na imani zao
The Temple of Understanding maintains a strong commitment to the integrity of each religion or faith, that each can better remain true to itself by offering in all traditions.
kwa kuzidi kufuata njia zao. Inamaanisha kwamba kila mtu akubali kitu ambacho wengine wanachokifundishwa, iwe ni kinyume au sawasawa na Biblia.
That means everyone must accept what the other one teaches, irrespective of whether it is in harmony with what the Bible says or whether it is not in harmony with what the Bible says.
Zaidi linahusiana na Umoja wa Mataifa, na katika miaka 1998 Temple of Understanding inasema uhusiano wa kiimani ni heshima kimsingi, ni kuheshimu tamaduni tofauti, dini tofauti, imani tofauti.
Furthermore, affiliated to the United Nations, fall of 1998, the Temple of Understanding newsletter interfaith fundamental bottom line is respecting different religions.
Labda kauli mbiu itakuwa ushirika badala ya kubadilisha,
So maybe a slogan we can have is not conversion, but communion.
yani kuwa na huruma.
Communion, compassion.
Jambo la kushangaza, sina shida kuheshimu dini zingine, hiyo ni uchaguzi.
Very interesting. I have no problem respecting any religion. Freedom of choice.
Unaweza chagua dini yoyote unayoitaka, lakini usinishurutishe kulegeza msimamo wangu ili kufuata kitu ambacho wengine wanaamini.
Election. You can belong to any religion that you want to, but don't force me mine to bring it in line with what everybody else is believing. That's not biblical and not according to what the Bible says.
Haiendi sawasawa na Biblia na sio sawasawa na kitu Biblia inachokisema. Na hiyo ndio ukweli wa mambo.
That's the bottom line.
Lakini angalia neno kubwa hapa ni sio kubadilisha watu bali ushirika.
But no. Watchword is not conversion, but communion.
Kwa hivyo tunaenda wapi?
Where we're shifting?
Tunaenda katika dini ya kibinadamu kutoka kwa ile dini ya kimungu.
We're shifting from a God-based religion to a man-based religion.
Alfa, mtafiti fulani wa Kristo anaonyesha alfa ni nini?
Alpha. One Christian researcher shows us. Now, what is alpha?
Alfa ni hali ya akili ambayo inaingizwa kukufanya ili ukubali muungano huu.
Alpha is a state of mind that is be induced to make you open to this union.
Na kuna nyanja nyingi za alfa ambazo zinaweza ingia ndani na ni hipnosia.
And there are many aspects of alpha which can go very, very deep, and in the higher levels, it's nothing other than a form of hypnosis.
Hebu tuangalie kuhusu alfa hii.
Let's have a look at this alpha closely vibration.
Katika midundo ya 8 na 13 mionekano yaweza kufanyika.
Visualization is able to take place.
Kwa hivyo kumbuka Robert Schuller alisema kwamba haya mambo ni mazuri.
So visualization, remember Robert Schuller said visualization.
Midundo ya namna hii yanaitwa alfa.
Vibrations of frequency are called alpha.
Katika kitabu Celebration of Discipline, Richard Foster anaeleza kuwa maono ya kutafakari humwinua mtu katika hali ya uungu akidumisha kiwango fulani cha alfa.
Very popular book, Celebration Foster visualization to take one into a human encounter, maintaining consistent alpha level wave pattern.
Kwa hivyo unapokuwa na mguso huu, inaitwa uungu na ubinadamu umekutana.
So when you have this experience, he calls it a divine human encounter, then in alpha state.
Na baadaye uko katika alfa. Hali ya alfa ipo katika namna ya kushangaza.
Alpha state is associated with another interesting phenomenon.
Ndoto ya kihipnosia ipo katika kiwango cha alfa.
Hypnotic trance exists in the alpha level.
Unajua kwamba kihipnosia mtu yeyote anaweza kukuendesha ili uweze kufanya kitu anachokitaka.
Hypnotic trance, someone else can manipulate you to do what his will is.
Hivyo ndio maana watu wanakimbia kama kuku na kufanya mambo kwa sababu imetiwa ndani yao.
So that's run around and doing whatever. Has been
Kwa sababu hiyo, mbinu hii ya kuona inajumuishwa kwa hipnosia binafsi.
Because of this, the visualization technique is included in the material offering self-hypnosis.
Ndoto za kimashetani za Edgar Cayce zinapatikana katika alfa.
The occult trances of Edgar Cayce are found within truth serum drug, pentothal laps into the alpha state.
Dawa ya kweli iitwayo sodium pentothal huleta hali hii pia. Kwa hivyo unaweza tumia njia hii ya madawa ili uweze kufikia alfa.
Also open the way to alpha using other chemicals.
Kutafakari, kuona ni hipnosia, ni hipnosia ndogo.
Visualization is actually a light form of hypnosis. Psychologists
Yapko anasema muda mwingi waganga wa akili hawajui kwamba wanafanya hipnosia.
many times therapists are not even aware that they're doing They're doing what they call guided imagery,
Wanafanya kile wanachokiita kutazama kulikoongozwa ama kutafakari kulikoongozwa, ambayo ni mbinu za kihipnosia.
guided meditation, which are all very mainstream hypnotic techniques.
Kwa hivyo ungependa kuwa na ibada ambayo unafanywa uamini kwamba una mguso?
So now, would you like to have a style of worship where you are induced to believe that you're having an encounter, and this is by
Na je, ungependa dini ambayo ina uhusiano na Yesu Kristo?
to have a relationship with is the question.
Hiyo ndio swali letu. Je, tunazungumzia mambo ya kibinadamu ama ya Mungu?
Are we dealing with a human or with the divine?
Na je, ni nani wanaoendekeza alfa?
Who are the alpha endorsers?
Huyu ni George Carey, alikuwa ni askofu wa Canterbury, alikuwa kiongozi wa kanisa ya Anglikana.
He was the Archbishop of Canterbury, the leader of the Church.
Zaidi ya viongozi wa makanisa 7,000 walihudhuria mkutano wa Billy Graham pale Amsterdam mwaka 2000 ambapo walifundishwa alfa.
2,000 were major presentations of the Alpha course were given top rating.
Kwa hivyo Billy Graham anaendekeza alfa.
So Billy Graham also endorses Alpha.
Katika mkutano huo, Carey alisema, nataka nitoe msisitizo katika mkutano wa kesho, ufanisi mkubwa wa alfa ipo katika uwezo wa kuleta uinjilisti majumbani na kujenga daraja kati ya jamii na kanisa.
Billy Graham's Amsterdam meeting, George Carey said, that's why I want to give a plug for one of your workshops tomorrow. Alpha's great success lies ability to take evangelism out of the church into the home, to bridge the gulf between church and community.
Huyo ni Carey akiwa na Papa, na hapa kuna kiunganishi.
There's Carey with the Pope. So interesting little connections coming up.
Kwa hivyo alfa unaweza ichukua ukaipeleka nyumbani.
Alpha you can take and put it into the home.
Kwa hivyo sio lazima uwe nayo kanisani tu, hata katika vikundi vidogo vidogo unaweza kuileta pale kwa kuwaandaa watu, na baadaye watafunguka na kupata roho huyo na kuongea kwa ndimi.
Not necessarily have a full-scale church, but in subgroups you can produce this state by preparing and then eventually people will be open to the Holy Spirit, be able to speak in tongues, and all these things can happen.
Nani wanaoendekeza alfa?
Who are the endorsers of the Alpha?
Hebu tuangalie majina hapa.
Let's have a look at some of the names.
Kuna Charles Colson, Bill Bright, Tony Campolo, Jack Hayford, Cardinal William H.
Charles Colson, Bill Bright, Apollo,
Killer alikuwa askofu mkuu wa Baltimore, Bill Hybels, jambo la kushangaza, kutoka Willow Creek, anaitwa Pat Robertson, Luis Palau, George Gallup Jr., John Kicho, Billy Kim, Paul Sider ambaye ni mzungumzaji katika shule ya Billy Graham, Robert Schuller yupo pale, na baadaye Leighton Ford ambaye alikuwa ni shemeji wa Billy Graham na mwanachama wa kikundi hicho.
Peter, Baltimore, Bill Hybels, name, and Willow Creek Pat Robertson, George Gallup, Cho, Billy Kim, Peter, speaker at the Billy Graham Robert Schuller, leads that, Ford, Billy Graham's brother-in-law and former vice president of Billy Graham Association.
Wote wanaendekeza alfa.
All of this Alpha.
Kwa nini niingize jambo fulani ya kubadilisha fahamu za mtu ili kwamba ati mtu aweze kuelewa haja yao ya kuwa na wokovu ama kumheshimu yule mtu aliyewaokoa?
Induce consciousness their need for salvation, or to honor the one who saved them.
Katika sayansi ya uchawi, uwezo wetu wa kugeuza hali ya ufahamu huitwa alfa, ambapo akili huwekwa katika midundo ya 7 na 14.
Science of witchcraft based on our ability to state of consciousness, alpha, where brains are 14.
Jinsi ilivyotajwa hapo awali, hii ni ufahamu unaohusishwa na kupumzika, kutafakari na kuota.
As mentioned earlier, associated with relaxation, meditation.
Kwa hivyo ni namna ya kichawi hii, na wachawi wanaitumia.
So witch is telling you that they use alpha.
Na je, si giza na nuru lazima zitengane kama ilivyo magharibi kutoka mashariki?
Light and darkness far removed from other as east is from the west.
Hebu tuangalie katika Biblia roho ya shetani.
Now, let us have a look at the biblical of Satan.
Ezekieli 28 tunasoma mambo makuu ambapo shetani anatumiwa kwa ishara ya mfalme wa Tiro.
In Ezekiel 28, we read interesting verses where Satan used in the symbol of the king of Tyre.
Mfalme wa Tiro anaonyesha sifa za shetani.
The king of Tyre is basically showing attributes.
Kwa hivyo ni shetani huyu.
In the sense it is The word of the Lord came again unto me, saying, Son of man, Tyre, thus says the Lord.
Neno la Mungu likanijia kusema, mwanadamu, mwambie mfalme wa Tiro, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo. Kwa sababu moyo wako umejivuna na kusema, mimi ni Mungu, nami ninaketi katika kiti cha enzi cha Mungu katika moyo wa bahari.
Because thine heart is lifted up, and thou hast said, I am God. I sit in the seat of God in the midst of the sea.
Hivyo ndivyo shetani anavyofanya, lakini anaingiza roho hiyo kwa wafuasi wake.
That's what the devil does. That's what Satan does. But he induces that spirit in his followers.
Lakini wewe ni mwanadamu wala si Mungu, ingawa unafikiri kuwa una hekima kama Mungu.
But thou art a man and not God. But though thou set thine heart the heart of God, behold, thou art wiser than Daniel.
Je, wewe una hekima kuliko Danieli? Hakuna siri ambayo hawezi jificha kwako.
Secret that they can hide from you.
Kwa hivyo usidhani kwamba unaweza mdanganya shetani ama kumkanyaga na hivyo basi kukimbia.
So don't think that you can fool the devil or take him tail and he'll run away in fear.
Hapana. Ni ujanja.
This
Ni ujanja mkubwa mno.
subtle, subtle, subtle activity that we are often not even aware of.
Ni ujanja kabisa ambayo hatujui. Kwa hekima yako na ufahamu wako umejipatia utajiri, nao umejikusanyia dhahabu na fedha katika hazina zako.
With thy wisdom and with thy understanding thou hast gotten thee riches, and hast gotten gold and silver unto thy treasury.
Kwa werevu wako mwingi na katika biashara umeongeza utajiri wako.
And by thy great wisdom and by thy knowledge hast thou increased thine heart is lifted up.
Kwa sababu ya utajiri wako moyo wako umekuwa na kiburi. Hiyo ni kwa hivyo Mungu anasema hivi, kwa sababu unafikiri una hekima wewe kama Mungu.
This is all selfishness. Therefore, thus saith the Lord God, because thou hast set thine heart as thy God. This is frequent.
Angalia jambo hili, mimi nitawaleta wageni dhidi yako, taifa katili kuliko yote, watafuta panga zao dhidi ya uzuri wa hekima yako na kuchafua ufahari wako, watakushusha chini shimoni.
Behold, therefore I will bring strangers upon thee, nations, and they shall beauty of thy wisdom, and they shall defile thy splendor, and they shall bring thee down to the pit, and thou shalt lie in the depths of them that are slain in the midst of the seas.
Je, utasema kwamba mimi ni Mungu mbele ya wanaokuua?
Wilt thou say before him that slayeth thee, I am God?
Utakuwa mwanadamu tu, wala si Mungu mikononi mwa wao wanaokuua.
But thou shalt be man, and no God in the hand of him that slayeth.
Kwa hivyo roho hii ya kwamba nataka kuwa kama waliye juu ni roho ya mashetani.
So this spirit to be like high is the spirit of Satan. Bottom line.
Hebu turudi nyuma kwa mambo haya, tuangalie makanisa haya makubwa yanafundisha nini.
Go back where mega come from.
Huyu aliyeanza mambo haya alikuwa anaitwa Robert Schuller.
The mega church concept is none other than Robert Schuller.
Na Robert Schuller, kumbuka, anasema katika kitabu chake Self Esteem kwamba tunaweza omba Baba yetu uliye mbinguni, jina letu litukuzwe.
And Robert Schuller, remember, said in his book Self-Esteem, pray, our Father in heaven, honorable is our name.
Kwa hivyo alijiinua kwa kiwango cha Mungu.
So he lifted himself up to the level of God.
Robert Schuller, kulingana na vyanzo vingi ulimwenguni na vitabu na tovuti nyingi, ni Mfreemason mkubwa sana, mchungaji wa Kristo Cathedral na aliye na programu ya televisheni.
Robert Schuller, according to most sources out there in the world, web pages, I've just given one here, that is the Freemason, pastor of Crystal Cathedral and host of the popular Hour television program. Now we've dealt with Freemasonry and what the high
Tumezungumzia Freemason na tukajua wanaamini nini. Wanaamini kwamba wao ni Mungu.
they are God.
Robert Schuller, kitabu chake hicho, hebu tazama kwa makini.
Robert Schuller quotes from Self-Esteem. Listen now carefully.
Theolojia ya zamani ilikosea kwa kushikilia kwamba kitovu cha theolojia ni Mungu na sio mwanadamu.
Has erred with its insistence that theology is God-centered and not man-centered. We had this quote before, but it's very relevant to our meeting tonight.
Tuliangalia nukuu hii, lakini ni muhimu kwa fundisho letu jioni ya leo. Kwa hivyo msisitizo umetoka kwa Mungu, yani dini ya Mungu, na tumefikia dini ya kibinadamu.
So we moved emphasis from God-centered religion to man-centered religion.
Tatizo la kanisa kwa miaka mingi ni theolojia ya kimungu na sio la kibinadamu.
The church's problem is that it had a God-centered for centuries when it needs a man-centered.
Jambo hili linatisha.
Isn't that strange that it's long enough for 6,000 years that now at the end another one?
Linaonekana vizuri kwamba kwa miaka 6,000 hadi sasa mwisho tunahitaji theolojia nyingine. Ni tusi kwa heshima ya kibinadamu ikiwa utamuita mdhambi.
It would be an insult to the integrity of a human being
Yesu alijua faida yake na ufanisi wake iliinua ubinafsi wake.
work, success self-esteem, and then comes this terrible
Lakini jambo ni kwamba tuhamishe dini kutoka kwa Mungu na ya ile ya kibinadamu ni ingie.
crux of the matter is from God-centered to man-centered,
Anasema jina letu litukuzwe.
our name.
Hiyo ni roho,
That's the spirit of,
asante, roho ya shetani, sio roho wa Mungu.
thank you, that's the spirit of Satan. That's not the spirit of God speaking over there.
Hiyo sio roho wa Mungu anayezungumza.
Let's have a look at his own webpage.
Tuende katika tovuti yake inaitwa hourofpower.org.
This is his, hourofpower.org.
Hiyo ndio tovuti yake, na utamwona pale akifundisha mapasta jinsi ya kuwa na kanisa ya nguvu katika taasisi yake, na utaangalia pale unaalikwa kugundua ndoto mpya kwa kanisa lako.
That's his own webpage. There he is, teaching pastors how to have a power church. 2004, Robert H. Institute. Page, you're invited to discover a fantastic new dream for your church.
Nani anayewataja katika tovuti yake?
Who else does he say there on his main webpage?
Kuna Bill Hybels, jina la kushangaza.
Bill Hybels. That's very interesting.
Huyu anatoka Willow Creek.
The man from Willow Creek.
Je, kanisa lako ndivyo Mungu anavyopenda liwe?
The church that God wants it to be.
Tuma wachungaji wenu katika taasisi ya Robert Schuller la 34 kwa ufanisi wa kanisa inayowaleta wachungaji maarufu wa makanisa makubwa nchini.
Send your pastors to the 34 Robert H. Schuller Successful Church Leadership, which brings together the most prominent pastors faith come alive in some of the country's largest churches. And then he mentions two people on the front page of his web page.
Anawataja watu hapa katika tovuti yake akisema, na ni Freemason mkubwa huyu bwana, akizungumza na roho ile ile aliye Lucifer alikuwa nayo.
And he is a 33 degree Freemason speaking same spirit that Lucifer had.
Anataja Bill Hybels kutoka Willow Creek, anataja Rick Warren wa Saddleback ambao walikuwa wanafunzi katika taasisi yake.
Bill Hybels of Willow Creek Community, Rick Warren of Saddleback, both graduates of the Fascinating.
Jambo hili linanishtua.
I find that extremely Those are the two people that run the mega churches of the world.
Hawa ni watu wawili wanaoongoza makanisa makubwa ya ulimwengu huu, na lazima tuangalie katika jambo hili kwa umakini sana, na baadaye tutaangalia ulimwengu unaenda wapi.
And we need to into this a little bit more carefully, and then maybe we can see is heading.
Mungu awabariki tunapofanya hivyo.
May the Lord bless us as we do so. In
Katika sehemu ya kwanza tuliangalia kwamba Bill Hybels na Rick Warren, yani viongozi hawa wa makanisa makubwa duniani, wanakubaliwa na Robert Schuller.
mega church here, well, he actually goes further.
Na anazidi kuendelea akisema kwamba na lazima tujue, je, mguso wake unatoka wapi?
We have to find out where Robert Schuller said, I found myself deeply
Robert Schuller anasema, nilivutiwa na Papa alipoteuliwa katika huduma ya upapa.
when upon his election to the papacy, his speeches invariably called attention to the need
Hotuba zake zilituasa kuzingatia heshima ya kila mwanadamu kama mwana wa Mungu.
for recognizing the dignity of the human being as a child of God. Aha. Now remember, there has been a shift law from the law of God to human rights, and the Pope said, care
Kumbuka kwamba kumekuwa na kuondoa msisitizo kutoka kwa sheria ya Mungu hadi katika haki za kibinadamu, na Papa alisema lazima tukidhi haja za wanadamu. Kwa hivyo tunaita hii kugundua haja.
I'm calling this defining. What is the need that
Je, haja ni gani ambayo wanadamu wako nazo?
are
Je, haja za binadamu ni gani?
And Robert Schuller
Na Robert Schuller amepata sehemu katika sehemu hii na anataka kukidhi haja ya ubinafsi.
niche. He tries to satisfy the need for self-esteem. Everybody needs to feel.
Kila mtu lazima ahisi kwamba ni muhimu.
So if you can feed,
Kwa hivyo ukiwa utakidhi kujiamini kwao, kwa hivyo basi utakuwa unakidhi mahitaji yao, kitu ambacho watu wanataka, na hivyo basi utajaza makanisa.
is satisfying need want, and that fills up.
Lakini swali ni kwamba, je, inaleta injili ya toba na wokovu katika Yesu Kristo?
Question is, deliver the gospel of repentance and salvation in Jesus Christ? Yes or no?
Ndio ama hapana?
No.
Hapana.
There's been a shift from God-centered to man-centered.
Kumekuwa na kuondoa msisitizo kutoka katika kitovu cha Mungu na kipeleka kwa mwanadamu.
As we said, Bill Hybels on his Let's see where this man comes in.
Bill Hybels alikuwa katika tovuti yake. Hivyo basi tuangalie huyu bwana anaingilia wapi.
The man who inspired Bill Hybels, one was Gilbert Bilezikian, French-born,
Huyu bwana aliyemhamasisha Bill Hybels alikuwa ni Daktari Gilbert Bilezikian, alikuwa mzaliwa wa Kifaransa na alitoka pale Trinity College, Deerfield, Illinois, na alimfundisha Bill Hybels katika huduma hii mpya.
that's right, of Trinity College in Deerfield, Illinois, there, and he indoctrinated Bill Hybels kind of ministry. Notice what Robert Schuller, the leading Freemason according to most sources,
Lakini angalia kitu Robert Schuller ambaye ni Freemason mkubwa kulingana na nukuu nyingi jinsi ambavyo tumeanga, anasema kuhusu huyu kijana mdogo: nilikuwa mtu wa kwanza kuanza ukuaji wa kanisa hapa Marekani.
says about young man, I was the first person to introduce the growth church. He became the first guy to take these principles, modify them, to the ultimate length of their I'm proud of him.
Bill Hybels akawa mtu wa kwanza kuchukua kanuni hizo, kuzilainisha na kuzitumia vema. Namtazama kama mwana.
I think of him as a son.
Yeye ni tukio kuu katika Ukristo kwa wakati wetu.
One of the great things in Christianity in our time.
Hybels anafanya kazi nzuri sana kuliko mtu yeyote ninayemjua.
Hybels is doing a better job than anybody I know. Well, if Robert Schuller says that, then I will be very, very wary.
Kwa hivyo, ikiwa Robert Schuller atasema hivyo, basi nitapatwa na hofu.
I will look at this very, very carefully.
Nitaangalia jambo hili kwa umakini. Huyu George Barna aliye mpangaji maarufu wa ukuaji wa kanisa, kwamba Bill Hybels na Rick Warren wamesema ni muhimu kutia akilini kanuni za kimsingi kuhusu mazungumzo za Kikristo.
George Barna, growth strategist, says that both Bill Hybels and Rick Warren to say it is critical that we keep in mind fundamental principle of Christian communication. The audience, not the message, is sovereign.
Hadhara na wala sio ujumbe ndio kuu.
Okay, who's God then?
Sasa tuangalie hapa, nani Mungu hapa?
The audience.
Hadhara ndio wanakuwa Mungu.
The audience is God.
Hadhara wanachukua sehemu ya Mungu.
If your advertising is going to stop people in the midst of activities and cause them to think about what they say, our message has to be audience.
Ikiwa matangazo yako yatawafanya watu kuacha shughuli zao na kufikiri kuhusu tunachokisema, ujumbe wetu lazima uende sambamba na haja za hadhira.
Here we have need coming in again.
Kwa hivyo hapa tuna haja tena.
Let's satisfy the need.
Hebu tukidhi haja za watu.
Here is a critic, C.A.
Kuna mkosoaji hapa anaitwa CIA Pritchard, aliandika kitabu Willow Creek Seeker Service.
Pritchard, Willow Creek Seeker Services, Grand Rapids, Baker Books, and is Willow Creek correct in teaching that a relationship with Christ will provide a life?
Anaandika, je, Willow Creek wako sahihi kwa kufundisha kwamba uhusiano wetu na Kristo itatutimizia haja zetu maishani?
In a word, no.
Jibu ni sio.
Personal fulfillment is an ultimate goal of the vast majority of Americans.
Kujitimizia haja maisha ni lengo la kila Marekani. Dhana hii ni jaribu kuu la wahubiri kusema kwamba Ukristo ni njia ya kutimizia haja za kimwili.
Context, evangelists to argue that Christianity is means of a more fulfilling life.
Kanisa inakuwa sehemu inayoahidi kuridhishwa kihisia Kusema kwamba Ukristo ni njia ya kukidhi mahitaji ya watu ni kuidhoofisha.
Not a place satisfy emotional desires. Argue by pointing to satisfying felt needs is to ultimately undercut it. Isn't that correct?
Jambo hili ni wazi.
Why not preaching Jesus Christ satisfying needs?
Kwa nini usihubiri Yesu? Unahubiri haja za watu.
Goes on to say, now self-message promoted debate personal fulfillment.
Anaendelea kusema, badala la ujumbe wa Schuller wa kujiamini kuendelezwa kwa mtego, mtego umekuwa kutimiza haja binafsi.
We rejoice that
Tunafurahia kwamba uzushi wa Schuller uliachwa, lakini pale Willow Creek dhambi inapunguzwa na kutengwa.
sin was abandoned, nevertheless minimized and marginalized.
Mafundisho ya Hybels yanaonyesha msisitizo kwa nyanja mbalimbali za kisaikolojia, sio kama Schuller, lakini kwa uhalisi.
Underlines not as strongly as Schuller, really real. So Schuller emphasizes Hybels stresses personal, user-friendly So basically, there's just another need that has to be fulfilled.
Kwa hivyo Schuller anasisitiza kujiamini na huyu anasisitiza kujiamini. Kwa hivyo ni haja zingine za kutimizwa.
What about Rick Warren?
Na je, kuhusu Rick Warren?
Pastor of a 14,000
Ni mchungaji wa kanisa kubwa la Saddleback pale Orange County, na anaandika katika kitabu chake The Purpose Driven Church, anasema inatumiwa kama mwongozo bila shaka katika makanisa mengi, na ana kanuni za vitendo.
church in and the Purpose He's saying it's being has the principle of pragmatism. Pastors need to learn to recognize the wave of God's Spirit and ride it.
Anasema kwamba wachungaji lazima watambue wimbi la Roho wa Mungu na kuiendesha.
See something's happening, or catch the spiritual works.
Ukiangalia jambo linafanyika, ifanye. Shika wimbi la ukuaji. Ikiwa inafanya kazi basi ni sahihi.
He encourages young pastors to leave behind
Basi anawaambia wapasta waache njia za zamani za muziki kama na kukubali rock na kitu ambacho kinawaamsha watu, na anaambia makanisa kuiga tamaduni, kuvaa nguo fupi, kuwa na nywele na kadhalika, kuja na chakula, njoo ule.
in favor of jazz or rock or whatever on. He encourages church culture, dress down, your hair down, come with your sandwich. Let Warren attempts to shelter himself from the never criticize what God is blessing, even though style of ministry that makes you uncomfortable.
Warren anajaribu kujizuia kukosolewa, anasema kwamba usishutumu alichokibariki Mungu hata kama ni huduma usiokubaliana nao.
Who says God is
Nani aliyesema Mungu anakubaliana na mambo haya?
Warren uses the very same Schuller and Hybels.
Rick Warren anatumia njia zile zile za Robert Schuller na Hybels.
Surprisingly, Schuller praises the book inside the front cover, and Hybels highlights the book on the internet.
Bila shaka Schuller anamsifu kitabu chake katika jalada na Hybels anaitaja katika tovuti yao.
Warren spent 12 weeks going door to door surveying the needs of people.
Warren alichukua wiki 12 akitafiti haja za watu.
Okay, so now we have a long list of
Kwa hivyo hapa ako na orodha ndefu ya haja, na hawa ni watu maskini wasioweza kutengeneza gari zao, na hivyo basi utawatafutia mafundi wa kuweza kutengeneza, na hivyo basi kutakuwa kuna kamati na kuleta mafundi hao na kuweza kuwasaidia watu maskini, na hivyo basi kutimiza haja zao.
can't afford to fix their car. So we're going to have a needs committee, and the mechanics in the area will come together and help the poor people that satisfies need. So it's very useful to come to this church because you have a need that is satisfied. If you have marital problems, we'll have a marital group and we'll satisfy that need.
Kwa hivyo ni muhimu kuja katika kanisa hii kwa sababu haja zako zimetimizwa.
If you have a problem with because you've got kids and all of this, maybe somebody can help and come occasionally, and we'll have a loan committee and that will satisfy that.
Ukiwa na shida za ndoa, basi kutakuwa na kamati na kuweza kutimiza haja hizo. Ukiwa na shida kuhusu loni, mambo haya, labda kuna mtu atakusaidia kulipa loni na hivyo basi kukidhi mahitaji yako.
Everybody is so needs, cut to heck with the gospel. Needs that, you're all satisfied without it.
Kwa hivyo hapa utakuta kanisa watu wote kazi yao ni kutimiza haja na hakutakuwa na haja tena ya Injili.
Is that Christianity? Isn't that the job of a social club? Isn't that the job of the government? What we pay taxes for?
Je, hii ni Ukristo?
Aren't we bringing government church?
Je, hiyo si kazi ya vilabu vya kijamii?
Yes or no?
Je, hiyo sio kazi ya serikali?
Care of the needs of the public?
Kwa nini tunalipa basi ushuru? Ushuru kazi yake ni nini?
Their function.
Hatuleti kazi za serikali katika kanisa kusaidia wasiojiweza.
The poor, absolutely. The poor man away from my house.
Hiyo ni kazi ambayo ni kazi yao. Sisemi kwamba sisi kama Wakristo tusiwasaidie maskini.
But if that becomes my Christianity, satisfying needs from morning till night,
Sitamtupa mtu maskini kutoka katika nyumba yangu bila kumsaidia kitu ya kula, bila kutimiza mahitaji yake. Lakini ninapofanya kazi hiyo Ukristo wangu, na kwamba kazi yangu ni kutimiza mahitaji kuanzia asubuhi mpaka jioni, basi kitu ambacho ninachokifanya ni kuwafanya hao watu wale wanitegemee mimi, kunitazama mimi.
individual dependent upon who? Upon me. Now, what does that do to my self-esteem?
Na inanifanyia nini basi?
Dead.
Inaniinua juu, kwa sababu mimi ndimi nahitajika.
The more I am needed, the more I satisfy those in the community.
Na jinsi ambavyo wananihitaji sana, ndivyo ninavyo
Very pleasing it to be in this situation.
wakidhia mahitaji yao, na inapendeza kuwa katika hali kama hiyo.
But what about Jesus Christ? He fit into all of it.
Lakini inamfanyia nini Yesu Kristo?
We have a man's potential philosophy.
Anaingilia wapi katika mambo haya?
What
Kwa hivyo hapa tuna theolojia ya kibinadamu.
and then create.
Gundua hali unayotaka ibada yako iwe, kisha ukaitengeneze.
Start positive.
Hiyo katika ukurasa wa 264.
Not a bad idea.
Tunaanza chanya na kumaliza chanya, sio jambo baya. Tunatumia vichekesho katika huduma, sina tatizo hilo.
Relaxed, friendly atmosphere.
Kuza mandhari ya kupumzika na ya kirafiki.
To worship God.
Naenda kanisa kumwabudu Mungu, na Mungu anasema kwamba yeye ni Mungu mkuu.
Awesome God. Let all the world for him. I don't go to church to go and kick my shoes off and relax.
Hebu dunia nzima na iweze kuniheshimu. Siendi kanisani kwenda kutupa vitabu viatu vyangu, niko mbele ya Mungu mtakatifu.
No problem with that. We made a Decision to stop singing hymns in services.
Kwa hivyo nina tatizo na hilo. Tuliazimia kukoma kuimba nyimbo za Kikristo katika ibada zetu.
We have attracted thousands more because of our music.
Tulivutia maelfu kwa nyimbo zetu.
Saddleback now has a complete pop rock orchestra.
Saddleback kwa sasa inayo kikundi cha rock.
Use more performed music than singing.
Tumia mziki wa kwaya badala ya kuimba kwa washiriki.
We have so satisfying need for entertainment.
Kwa hivyo nini ambacho tuko nacho siku hizi? Hapa tunatimiza haja ya kuburudika, haja ya kuburudika.
Good. The ground we have in common with unbelievers is not the Bible, but our common needs.
Kinachotufananisha na wasioamini sio Biblia bali mahitaji yetu, uchungu na matakwa ya wanadamu.
As human beings, you cannot start
Huwezi kuanza kwa neno.
Bill Hybels, you're speaking like Schuller. He also spoke
Kwa hivyo Bill Hybels unazungumza kama Schuller aliyezungumza kama shetani.
same as Warren.
Mnazungumza sawa.
Make your members feel special. They need to feel special.
Wafanya wanachama wako kuhisi maalum, lazima wahisi ni maalum.
You are sons and daughters in God.
Nyinyi ni maalum, nyinyi ni wana na mabinti wa Mungu anayeishi.
But the only one you can trust, that too, God himself.
Lakini yule ambaye mnafaa kumtumainia ni Mungu peke yake, kwa sababu yeye hana ubinafsi.
Only true worship comes from a total giving of yourself to your own will.
Ukweli katika ibada ni kujitoa wakfu kwa namna unavyopenda wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu hakulazimishi.
Forces you. Only inner feeling to someone like God, totally unselfish,
Na unaweza kuweka hisia zako kwa Mungu pekee, ambaye siye mbinafsi, ambaye hata kusukuma kufanya jambo lolote.
If you entrust yourself to the
Ikiwa utaweka tumaini lako katika roho ya shetani, basi unayotatiza, kwa sababu haja hazitaisha.
because need with us until the very last days. That's really and your need religion driven.
Maskini tutazidi kuwa pamoja nao hadi siku ya mwisho. Ni kweli hilo.
This is actually Catholicism very best.
Na dini yako ya haja itaendeshwa. Ni Ukatoliki kwa kiwango cha juu.
I can pick up poor people and I can make it my religion.
Naweza chukua watu maskini wengi na kufanya dini yangu kufanya hivyo, na sitaweza kukosa watu walio na mahitaji.
Never, never, never run out. You should have practiced one without neglecting the which is
Ungefanya jambo hilo bila kusahau ile ya kwanza ambaye ni nini?
leading them to and truly uplifting them to Jesus Christ.
Kuwaongoza kwa Kristo, kuwaongoza kwa toba na kuwainua kwa Kristo Yesu.
Because Matthew 6:31, therefore take no thought, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or wherewithal shall we be clothed?
Basi Mathayo 6:31 sema, basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tunakunywa nini, tutavaa nini.
Isn't that needs religion? God says, don't take thought about that.
Je, hiyo sio dini ya haja?
For after all these things do the who run?
Mungu anasema kwamba usifikirie mambo hayo, maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu.
The Gentiles seek. Your heavenly Father knows that you have need of all.
Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote, bali zingatieni kwanza ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo mengine yote mtapewa kwa ziada.
But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, all these things added. We've taken this biblical text now in the modern world, turned it upside down and said, no, try the other way.
Tumechukua fungu hili la Biblia katika ulimwengu wa kisasa na kuibadilisha juu chini na kusema hapana, sio njia hii, ni njia nyingine.
We'll satisfy the need. After all, God you goodbye, we can do it for you.
Tutakidhi mahitaji, baadaye Mungu hatukuhitaji, sisi ni watu wakubwa.
This is arrogance of the highest degree.
Hii ni kiburi cha kiwango cha juu na ni kiwango cha juu mno na ni ovu mno na inadanganya kwa sababu inafanya vizuri.
Arrogance of the highest degree. And it is so deceptive because it works beautifully. Everybody is satisfied. The one who receives is satisfied.
Kila mtu anakidhiwa na kila mtu anayepokea anafurahia na yule ambaye anatoa anafurahia.
The one who gives is satisfied. And the Lord, where is he? Looking on, smiling, and seeing people get lost because they
Na Bwana yuko wapi hapa? Je, anaangalia mambo haya akifurahia na kuona watu wanapotea kwamba watoki katika dhambi?
think he's smiling? I don't think so.
Je, unadhani kwamba anafurahia?
The style of music you choose to use in your service is one of the most critical
Sidhani. Muziki unayoitumia katika huduma yako ni muhimu kuleta uchangamfu kanisani.
you make in the life of your church. So you take Oral Roberts' church or Kenneth Hagin's church, the one uses contemporary rock, the other one uses Western.
Kwa hivyo unachukua Oral Roberts kanisa yake ama kanisa ya Kenneth Hagin ambaye moja inatumia rock na nyingine inatumia country ama ile ya magharibi.
So whether you come to serve God depends on whether your style of music
Kwa hivyo unapokuja kumtumikia Mungu, ati inaendeshwa na muziki ambayo inachezwa.
is that religion, or is that satisfaction, or is that self-satisfaction?
Je, hiyo ni dini ama ni kukidhi mahitaji ama hiyo ni
So better not a morsel of music
kujikidhi mwenyewe?
and honest desire for God.
Ni bora tusiwe na muziki kabisa, lakini tuwe na haja ya kuwa na Mungu kuliko hii.
I love music and I love worshiping God in song.
Siko kinyume na muziki, napenda muziki, napenda kumwabudu Mungu katika nyimbo, lakini sio jambo hili.
But that's not the issue here. We are replacing something. You must match your music to the kind of people you God wants in your church.
Tunabadilisha jambo hapa. Muziki unayoitumia lazima iambatane na watu wa Mungu anaotaka kanisani mwako.
Not the kind of people you want in your church. Use in your community the kind of people you attract.
Hiyo ni watu unaowataka. Muziki unaotumia huweka watu fulani kanisani mwako. Watu utakaowavutia itategemea muziki unaocheza na kuwahifadhi kanisani mwako au watu utakaowapoteza.
People you will determine the kind of music you are using in your services,
Ukiniambia muziki unaoicheza kanisani, nitakuambia ni watu gani utakaowafikia bila hata kutembelea kanisani mwako. Naweza kukuambia ni watu gani kanisa lako halitaweza kuwafikia. Wakolosai 3:16, ujumbe wa Kristo ukae ndani yenu pamoja na utajiri wake.
Dwell in you richly and hymns
Fundisheni na kushauriana kwa hekima yote, imbeni nyimbo na tenzi za kiroho, mwimbieni Mungu mioyoni mwenu kwa shukrani.
thing there, this style or that style.
Sio kuleta mambo yako hapa ama staili yako, kuweka maneno ya Kikristo. Je, yatayabadilisha? Hapana, haitabadilisha.
Non-neutrality of music by the
Hebu tuzungumzie muziki. Kuegemea upande kwa muziki unatambuliwa na wanamuziki.
composer and former
Kwa mfano Howard Hanson ambaye alikuwa ni mtunzi mkubwa wa muziki pale New York anasema muziki huundwa kwa viungo vingi wingi, na viungo hivi yaweze kuifanya ya kuburudisha, ya kusisimua chafu au ya kifalsafa.
York said,
Hiyo ni ukweli. Ina nguvu kwa uovu na kwa wema.
I don't care what Warren says.
Inaegemea upande.
Style you use, as long as the lyrics.
Sijali kitu Warren anasema kwamba haijalishi namna.
That's not biblical.
Hapana, hii ni kinyume na Biblia. Hata haileti mantiki.
For worship and evangelism
Wanaotetea matumizi ya rock kanisani hushikilia kwamba muziki haina sifa zozote za kitabia.
is known as the Christian rock.
Imekaririwa waziwazi katika tamko lijulikanalo kama Christian Rocker Creed. Wanasema hivyo, iliyoweza kuchapishwa.
We hold these truths to be
Tunashikilia kuwa kweli kwamba muziki uliumbwa sawa na hakuna ala ya muziki iliyo ovu. Muziki mbalimbali inayotoka kwa mwanadamu ni uthibitisho wa uumbaji wa Mungu.
activity of your Heavenly Father. Rockstar Jimi Hendrix states the same view most
Huyu ni mwana rock Jimi Hendrix anasema hivyo hivyo, anasema waweza kuwatia watu katika hali ya hipnosia kutumia muziki, na wanapofika kiwango cha chini mno utawahubiria katika hali hii chochote unachotaka kukisema.
Music's not neutral.
Kwa hivyo muziki inaegemea upande.
Thought-provoking Alex, Frank Garlock,
Yaani kitabu hichi ambacho kilikuwa inaitwa Music in Balak, wanasema kwamba kikundi kikubwa cha Wakristo imekubali muziki wa kilimwengu na falsafa zake.
of the Christian community, world, all three have in the life of the church.
Mambo haya wanasema kwamba mambo haya matatu yametiwa ndani mwake.
Suitable
Sio tu wameikubali kama ya kuisifu na ya ibada, bali imepotosha tamasha za kisasa zaidi ya tamasha za zama za wakina Elvis.
rock and roll. Wolfgang Stefani, could it be that by homogenized global
Hiyo inaitwa rock and roll. Stefani anasema kwa kupiga upato muziki wa kimataifa, namna ya muziki za Kikristo zinabadilika na hivyo kuleta sura mpya ya dini ulimwenguni.
response? Is the music going to bring us all together?
Je, muziki inaenda kuleta watu pamoja? Danieli 3:10 nasema, E mfalme, umetoa amri kwamba kila mmoja atakayesikia sauti ya baragumu, filimbi, marimba, zeze, kinume, zumari na aina zote za alama za uimbaji lazima aanguke chini na kuiabudu ile sanamu ya sanamu. Kwa hivyo itakuwa ni ishara ya siku ya mwisho.
Song,
Hapa kuna wimbo ambayo
record that was sung by Cowboy, and
ilirekodiwa, iliimbwa na Cowboy Junkies, na ilirekodiwa wapi?
live Church of the Holy
Ilirekodiwa moja kwa moja kutoka katika kanisa ya Utatu Mtakatifu pale Toronto, Canada, Novemba 27, 1987.
Church. This is church music.
Ni wimbo ambao uliimbwa kanisani na ni wimbo wa kanisa,
Sounds quite peaceful, and lyrics are very interesting.
sauti ya ki-country, lakini maneno yanashangaza.
But of course, if you cares about
Lakini bila shaka ikiwa katika hali hiyo watu hawajali maneno, na hii ilikuwa kanisani.
what they sing, it's hard to you along.
Kwa hivyo tusikilize wanasema nini, nitakusaidia jinsi ambavyo tunaendelea. Hebu tusikie mziki huo. Ni mziki wa amani inayoburudisha, ni kama ana kichana hunishtua na nataka niwe upande wake. Sio mtaratibu mara kwa mara, lakini namhitaji aweze kuniridhisha.
Mad? Satisfied.
Baba usilie,
It's all right.
tabia zako zingine zafanana na zake. Licha kwamba hakunipa maisha nayoyataka, nitampenda maishani mwangu.
Wanted.
Malaika uliyepotoka, njoo juu yangu. Kinyume na Gabrieli, nina shauku nawe. Wanamwimbia Lucifer na wanasema kwamba watampenda hadi kufa.
This is in
Ni katika kanisa la Toronto Na wako wazi kabisa na hawajali kumwimbia Lucifer. Huyu ni Billy Graham na uinjilisti, unamjua Billy, wanamuziki wa Billy Graham huleta watu wengi, hasa mwaka 2002 wana waita watu wengi na takriban watu 82,000 watu walikuja na wakaweza kuimba na walisikia miziki kutoka kwa wakina Jack, Kirk Franklin, GDC Talk, na watu walikuwa zaidi ya 12,000 walioangalia mambo haya kutoka nje, na watu walikuwa wamejaa mno na wengi walikuwa hata nje. Kwa hivyo kwa masaa walisikiza, wakaweza kusikiza muziki. Hebu tuangalie bendi ambazo Billy Graham na upapa na wainjilisti wakubwa wanazitumia. Huyu ni Stephen Curtis Chapman, na Graham alimtumia katika crusade yake ya mwaka 2000 huko Tennessee. Kulikuwa kuna wakina Jars of Clay, DC Talk, Kirk Franklin, Stephen Curtis Chapman. Huyu ndio yeye. Na angalia mambo hayo, huyu ni Kirk Franklin alipokuwa katika crusade ya St. Louis. Tunapata wageni walikuwa Michael W. Smith, Charlie Daniels Band, Kirk Franklin, DC Talk, CeCe Winans na hao wengine wote. Michael W. Smith, tumsikie, ni mtu maarufu sana siku hizi katika maeneo ya Kikristo. Hebu angalia albamu yake pale, kuna Mianga ya Jua, na Smith alikuwa anatumia bangi, LSD na cocaine wakati alipokuwa anatunga nyimbo za Kikristo. Kila kitu ninachosema ni nukuu hapa. Hapa sio kwamba nadhani tu. Hapa ni rekodi zake. Utaona maandishi ya Kiruni inatumika na waabudu mashetani. Smith hata kona ishara ya Kirunic na jina lake limeandikwa kinyume nyuma, ambaye ni ya kimashetani. Kuandika kurudi nyuma ni kanuni ya kimashetani. Kiongozi wa mashetani Aleister Crowley aliwafundisha wanafunzi wake kuandika nyuma nyuma, kutembea kinyume nyume, kuwaza kinyume nyume, kuzungumza kinyume nyume na hata kusikiliza muziki kinyume nyume ili kutambua siku za usoni. Kwa hivyo ana hizi ishara za kushangaza. Huyu ni Amy Grant ambaye anajulikana kama Madonna wa rock, ambaye hata haoni aibu kwamba anahisi kufanya mapenzi. Jambo la kushangaza. Mambo ya kushangaza. Jambo hili ni muhimu. Hamasisho sana kutoka kwa John Denver ambaye alikuwa mpantheisti na alifanya mambo ya Unaposikia jina hii St. John University inakuwa inanitisha. Ilimpa tuzo kuu huyu mwanamke. Ni mwanamke wa tatu kupokea tuzo la Pa Christi iitwayo Nyota katika taji la Kanisa Katoliki. Kwa nini Billy Graham huwa anakuanga na makasisi wa Kikatoliki katika kampeni zake na anatumia bendi ambazo zinatumia madawa ya kulevya na za kimashetani na wanatumia maneno ya ngono katika huduma? DC Talk ni bendi nyingine, Papa huwa anatumia. Graham anawapenda DC Talk hawa na wanahamasishwa kutoka kwa U2. U2 ni bendi ya kushangaza. Kiongozi wao anaitwa Bono na alikuwa ni kiongozi mkuu katika mkutano wa Nelson Mandela. Ilikuwa nini? Ilikuwa 46664 na walijumuisha wa Beatles, Doobie Brothers wanaoitwa mikutano tamasha za Kikristo, na hata wanatumia watumia madawa ya kulevya. Huyu ndio Bono ambaye wanamheshimu sana, na Bono pamoja na Bill Gates na Bono pamoja na bendi yake. Bono anavaa msalaba wa kushangaza. Ukiangalia ni msalaba uliovunjika na upapa unautumia, inatumiwa na waabudu mashetani pia. Yuko pale pamoja na papa. Na hivyo basi ni kusema kwamba ni mtu mkubwa. Charlie Daniels, yeye ni bendi nyingine inatumika na Graham, na akizungumza na Hans Time alisema kwamba akitumia maneno machafu, mchawi wa zamani alisema wimbo wao maarufu ambapo kinanda kinapambana kati ya mwanadamu na shetani na mambo mengine ya kushangaza, upotevu wa country haviwezi kukubalika. Jars of Clay bila shaka ni kikundi cha Kikristo ambacho ni maarufu sana.
Na wamefanya nini kingine? Waliweza kuimba katika Billy Graham, wameweza kufanya mambo machafu,
On and on and on. These are good
machafuko na uchafu wa ngono. Tunaweza zidi kutaja na taja. Hawa ti ndio mfano mzuri kwa Wakristo.
the Pope came up.
Hebu tuangalie muziki ambazo ulichezwa wakati Papa alikuja.
It's a once-in-a-lifetime experience to see the Pope, so I figured I better get out here, and if I have my chance to do it.
Anasema kwamba ni jambo kubwa kumuona Papa, na ikiwa nitakuwa na nafasi ya kufanya hivi ni jambo zuri sana, na kila mtu anakuja pamoja. Ni kiongozi wa dunia hapa St. Louis. Yuko njiani, yuko njiani. Nilikuja hapa na neno mpya la kuanza kuzungumza hapa. Unasema JP2 niko pamoja naye, JP2 niko pamoja nawe, JP2 niko pamoja nawe. Amen, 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 amen.
Light pop.
Mwangaza huo pale.
Who's holy? The Pope?
Nani mtakatifu hapa? Papa.
DC Talk?
Bendi ya pili ni gani? Hawa ni DC Talk.
Supernatural.
Anasema kwamba ni mkuu. Unadhani kwamba kuna ujumbe wa injili katika mziki huu wa kelele? Ndiyo, kuna injili hapa. Injili yaweza kupitishwa kwa njia yoyote ile. Katika siku za wana matengenezo, nyimbo za Kikristo ilitumiwa. Mziki ni njia nzuri ya kubeba ujumbe wa injili. Inawezekana ni ujumbe tusioujua, lakini vijana hawa wanauelewa.
1 minute, they're telling the people here. 1 minute is what the
Kwa dakika moja tunaambia watu, ndivyo waliambiwa kwamba tetesi ni kweli, huyu ndio mkubwa, anamuongoza Papa Yohana wa Pili, na vijana hapa wanamtazama na wamefurahishwa.
The message is a simple one. Holy Father, the young love you.
Ujumbe ni mmoja hapa. Baba Mtakatifu, watu wa Marekani wanakupenda.
Tells me that tonight the Pope
Hebu tusome kwamba jioni ya leo Papa yupo upande wenu.
You hear one word about Jesus? One?
Je, ulisikia neno lolote kumhusu Yesu? Hata moja?
Self-worship.
Sikusikia hata moja.
Band, lots of arms swaying.
Ni ibada ya kibinafsi ikitumia bendi na kuinua mikono.
Comes the saddest it's going to get.
Lakini sasa kisa cha huzuni zaidi inazidi kuwa mbovu.
Said, Benjamin Creme said that Maitreya told that Toronto blessing soften up Christian fundamentalism.
Jinsi tulivyosema, Benjamin Creme alisema Maitreya alimwambia kwamba ule mbaraka wa Toronto utawalegeza msimamo wa Kristo wenye msimamo mkali.
Now let's have a look at the charismatic preachers, where they really come
Hivyo basi tuangalie hawa viongozi wakubwa wa Kikristo na wanatoka wapi na wanahubiri nini.
One of the Kenneth Copeland. Jesus Christ
Mmoja anaitwa Kenneth Copeland.
plan of redemption.
Yesu alipolia imekwisha, hakuwa anazungumzia mpango wa wokovu. Kulikuwa na siku 3 kabla hajarudi kwenye enzi.
Jesus is suffering all that there is to suffer, and there's apart from him, he's emasculated out little worm down in the bottom of
Aliteseka yaliyokusudiwa tuteseka, hamna mateso yaliyobakia. Alimwaga roho yake iliyojaa wadudu ili kuwa pale chini, na shetani alidhani amemwangamiza.
destroyed. Statement.
Kitabu hicho, haya ni maneno yake.
Further, you don't have in you.
Hebu tuingie ndani. Hauna Mungu ndani yako, wewe ni Mungu.
Now, Peter said, by exceeding great and precious promises, partake of the divine of God.
Asante. Petro alisema kwa ahadi kuu sisi ni washiriki wa uungu, bila shaka sisi ni Mungu.
God. That Adam was God manifest in the flesh. God's reason for creating
Adamu alikuwa Mungu katika mwili. Sababu ya Mungu kumuumba Adamu ni hamu ya kujiumba.
Namaanisha kujiumba mwenyewe, na katika shamba la Edeni alifanya hivyo. Hakuwa kama Mungu kwa udogo, hakukaribia kufanana na Mungu, hakuwa mdogo kuliko Mungu.
God as you could get, just the same as Jesus.
Adamu ni kama Mungu jinsi alivyo Yesu.
God manifested.
Adamu katika shamba la Edeni alikuwa Mungu katika mwili.
Serpent language or God language?
Ni maneno ya shetani hapa, sio maneno ya Mungu kamwe.
This is and man
Hii ni maneno ya shetani na ni kukidhi haja ya kujiamini na ukuu.
Kenneth Copeland, what are you saying? The Spirit of God spoke to me and he said,
Kenneth Copeland anasema nini?
now
Roho wa Mungu alinena nami na kuniambia, tambua hili, usiruhusu tamaduni zako zikuzuia katika hili.
this one.
Fikiri kuhusu hili.
Jesus was
Mtu aliyezaliwa mara ya pili alimpiga shetani.
in his own domain. And I said, what?
Yaani Yesu alizaliwa mara ya pili katika hali yake.
He said,
Nikatupa Biblia yangu chini na kusema nini? Naye akasema mtu aliyezaliwa upya alimshinda shetani, mzaliwa wa kwanza wa ndugu alimshinda.
you
Nawe ni sura yake na nakala yake.
see what I and then, well, now, he couldn't
Nikamaka, oh, kwa neema. Kisha nikatazama kilichofanyika pale na nikamjibu, humaanishi kwamba alithubutu kufanya hivyo, kwamba naweza kufanya hivyo?
oh, yeah. Apparently, oh, yeah.
Naye akanijibu, ndiyo. Mungu akasema, ndiyo, ndiyo, ungeweza na ujuzi wa neno la Mungu kwamba alifanya hivyo na ungefanya hivyo.
God that you could have done the same thing because you man could have said this is the highest form of blasphemy I've ever come across.
Kwa hivyo hapa Kenneth Copeland angekuokoa.
What else does he say?
Hii ni kufuru.
And I say this with all respect so that you don't get mad, but I say it anyway.
Anasema nini? Nasema hili kwa taadhima ili isije ikakuudhi, lakini nitasema tu naposoma Biblia inaposema ndiye niliye, utabasamu na kusema pia mimi pia ni mimi.
What does he have in common with Robert Schuller? Everything.
Kwa hivyo wanamwingiliano Robert Schuller.
Tells us that he's a Freemason according to many sources.
Kila kitu, kila kitu. Robert Schuller ni Freemason kulingana na mianzo mingi, na mafundisho yake ni sawasawa na Freemason.
Definitely the symbol that he's using.
Na ukiangalia Kenneth Copeland, ishara gani anazotumia?
Square, do you think chance?
Nini pale?
I don't think so.
Kuna dira na set square.
I think this man
Je, unadhani imewekwa pale kwa bahati mbaya? Hapana. Huyu bwana ni mlusiferi akijificha katika mavazi ya Ukristo akiwadanganya wengi.
masquerading, robes of righteousness, deceiving. That's what
Hivyo ndivyo anavyofanya.
so all the others.
Sawa sawa na Robert Schuller na wengine wote.
God from the outside looking in, he doesn't have to enter the earth. The thing
Mungu tazama tu kutoka nje, hana uwezo kisheria kuingia duniani, sio mali yake.
I don't want to read Freemasonry, the Mormon movement, Kenneth Copeland, they say the same thing.
Sitaki kusoma zaidi. Ufrimason, Umormon, Kenneth Copeland wanasema neno lile ati Adamu ni baba yenu na Mungu wetu.
Our Father and our God, Young, the same thing.
Brigham Young alisema hivyo. Copeland alirudia mambo hayo.
And some
Hiyo ndio gazeti ya Copeland.
up there, there's the down
Angalia nembo zote za Ufrimason ziko pale.
to see where this man well, symbols don't give it away, certainly do.
Kuna pentagramu na ishara zile kuona huyu mtu anatoka wapi. Na ikiwa ishara haimpi jibu, basi maneno yake yanamweka wazi. Hebu tuangalie mkono wake.
Broadcast. Today, Gloria Copeland, my wife, will be concluding her series on the spirit of faith.
Now, if you do not know, this is the symbol of the goat.
Ikiwa haujui, hiyo ni ishara ya mbuzi inayotumiwa na wana mashetani, na inaweza tumiwa kwa bahati mbaya, lakini wanaitumia sana kwa sana.
Many Satanists, chance, use it so frequently, I doubt whether
Sidhani kwamba ni kwa bahati mbaya. Kwa hivyo tuangalie tena hapa.
Nature.
Angalia mkono wake
He has the traits of his mother.
Now, that was an interesting statement, Kenneth Copeland.
kwamba wanasema nini Neema?
Physical nature
Anasema kwamba Yesu hali yake ya mwili alikuwa na chembe-chembe za mama yake.
of his mother. Theology is that. Roman Insider theology, and it is Freemason, and it's satanic.
Je, hiyo ni theolojia gani? Hiyo ni fundisho la Kikatoliki ya ndani na ni ya kishetani na ni ya mashetani.
As that. Because they say Jesus got his attributes from his mother, not
Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa sababu anasema kwamba Yesu Kristo alipata sifa zake kutoka kwa mama yake na sio baba yake.
so what he's teaching is not biblical, it is Freemasonry.
Kwa hivyo anachofundisha sio sawasawa na Biblia, ni Freemason.
Drunk on the Holy Ghost instead of that Jim Beam or something, you know. I'm praying.
Tulewe na Roho Mtakatifu hapa na Jim Baines ana mambo. Tumsifu Mungu, haleluya.
Glory to God. Yeah, I get to do this for Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
Drunk
Singefanya hivi kwa ajili ya Yesu.
other than booze, he does it.
Kwa hivyo unaweza lewa na Yesu kuliko kunywa pombe.
It gets more interesting as this is
Kwa hivyo anaifanyia Yesu, lakini inashangaza mambo haya.
worldwide charismatic church in the world, the Rhema movement.
Hii ni kanisa kubwa ya kikarismati duniani, Hii ni harakati za Warima, ni kubwa mno na inatumia upanga.
The sword, Rhema Bible Training Center, the people in charge, or the founders, Kenneth Hagin, wife, probably great founders in the world today.
Rima, shule ya kufundisha Biblia, watu wanaoiongoza kuna Kenneth Hagin na mke wake, ni mwanzilishi wa kikarismati mkubwa duniani.
They use the field of faith over there, the same as the Templars, by the way.
Wanatumia ngao ya imani ambayo inafanana ile ya Watempla, na wana kanisa kubwa pale Oklahoma.
They have a center down. The only difference between them and Oral Roberts style of music.
Tofauti yao na Oral Roberts ni namna ya muziki.
Style of music. Center stage, they can lift up and raised and low.
Namna ya muziki.
He uses Masonic symbols on his
Wanatumia mimbari kubwa sana. Anatumia nembo za kimasoni katika gazeti lake,
paper, and he's got this Masonic obelisk on it, and he's in the same area as David.
na aliweka obelisk ya kimasoni pale, na ni katika eneo lile lile.
This is Oral Roberts. He uses the upside down triangle. He uses man raised up triangle flame on top of that.
Huyu ni Oral Roberts, anatumia pembe tatu ya juu chini, anatumia mwanadamu aliyeinuliwa mikono na moto juu yake.
He's got occult symbols. He uses the Eastern there.
Ni ishara za kimashetani mno.
There he is praying over
Anatumia mikono ya mashariki na akiomba kwa barua.
He's the one don't give me X million by the end of the week, God is going to.
Alisema kwamba ikiwa Wamarekani hawatanipa milioni kadhaa, Mungu ataniua. Ningemjaribu kwa hili, nisingempa hizi pesa.
Here is his buildings, the design, highly symbolic.
Hili ni jengo lake.
The pillars that the building represent the pillars of Solomon's temple.
Jengo lake, angalia jinsi ilivyojengwa.
You have, again, Freemasons coming in.
Angalia nguzo hizi zinawakilisha nguzo za kanisa ya Suleimani.
Again over here,
Ufrimason unaingia ndani.
David, all the occult symbols are built into.
Kila kitu ni sawasawa na nyota za Daudi na ishara za kimashetani ziko katika kanisa lake.
Now let's have a look at the church service Kenneth Hagin, founder and prophet of the Rhema movement, the largest worldwide movement in the world.
Tuangalie huduma katika kanisa na huyu Kenneth Hagin alikuwa kiongozi na nabii wa Rema, kikundi kikubwa cha kikarismati katika ulimwengu.
Southern tip of Africa into the eastern China, all over the world, and for pastors to train.
Inatoka katika Afrika ya chini hadi nchi za magharibi hadi China, dunia nzima, na mapasta mamia huja katika hapa katika kanisa lake kufundwa.
That's Kenneth Copeland, by the way.
Huyu ni Kenneth Copeland.
Okay, very interesting. Let's have a look at just one little bit more. There's something else I want to show you.
Asante. Hebu tuangalie kitu kidogo hapa. Kuna kitu nataka kukuonyesha hapa.
Drunks fall down.
Well, in the end, they jerk around just like they did in the Eastern one.
Mwishowe wanatetemeka sawa sawa na jinsi tulivyoona katika sehemu za mashariki.
Preacher, Jesse Duplantis. Let's have a look.
Huyu ni mhubiri mwingine anaitwa Jesse Duplantis.
I do know when I start doing things for God in a big way, like buying more television time, building.
Hebu tumwangalie.
Did you see his hand movement? Okay. Let's
Uliangalia mkono wake? Hebu tuendelee.
Hidden channels of communication. God had prepared that man to meet us so we could be blessed.
Mungu amemwandaa mtu huyo ili aweze kukutana nasi kwa mbaraka.
Okay. That man. I wonder who that man is. Could you enlighten us?
Kwamba huyo mtu ni nani?
The plot?
Je, utatueleza Jesse Duplantis?
Listen for the words, go and F Satan. I love you. She gets so frustrated. I love you. She gets so frustrated. I love you.
All right. Very well hidden. You can't hear a thing just about. If you really slow down and have a you can actually see
Imefichwa hata huwezi kuisikia. Ukipunguza utaweza kusikia anaficha neno shetani anapozungumza katika ndimi.
the name Satan in a little bit better way.
Was a reciter of learned words. I want to tell you something. I was a reciter of learned words.
I want to tell you something.
Did you hear it? I'm with Satan, and he makes that sign.
Je, ulisikia hiyo?
He hides it.
Kwamba nipo pamoja na shetani, na anatumia nembo hiyo na anaificha katika kuzungumza kwa ndimi.
You being a servant, he's interested in you being a son. But when you become a son, you're a son that serves. See?
Did you hear it?
But when you become a son, you're a son that serves.
Je, ulisikia hiyo?
See? He's
That's very interesting. So who are these people that make satanic signs and command millions and millions of dollars the gospel?
Jambo la kushangaza hili. Kwa hivyo watu hawa ni kina nani wanaotumia nembo za kimashetani na kuongoza watu wengi na pesa nyingi kuhubiri Injili, na Kenneth Copeland na maneno ya Kifreemason wanaosema kwamba sisi ni Mungu, ni rafiki ya Kenneth Hagin, ni rafiki ya Oral Roberts na Robert Schuller na Bill Hybels, na ni marafiki hao watu wote.
And Kenneth Copeland with his Freemason signs that says we are all God, is a friend with Kenneth Hagin, is a friend with Oral Roberts, is a friend with Robert Schuller, is a friend with Bill Hybels, is a friend with this one, Don't birds get together, together. Where do they get the money to command all these things?
Si ndege za manyoya sawa huruka pamoja?
This is one of the greatest televangelists.
Na wanapata pesa zao wapi? Na huyu ni kiongozi mkubwa wa uinjilisti duniani.
And before I get to Benny Hinn, I think it would be advisable if we took just
Na kabla sijaingia kwa Benny Hinn, ni bora ikiwa tutachukua dakika chache ili tupumzike na tufikirie mambo haya.
who is replacing whom. We have needs gospel
Nani anachukua nafasi ya nani?
Jesus Christ.
Je, hii sio injili ya haja ama ni injili ya Yesu Kristo?
I want to talk about Benny Hinn. Here is Benny Hinn, probably one of the great televangelists.
Ningependa kuzungumzia Benny Hinn.
Now he's a faith healer.
Huyu ni Benny Hinn ambaye ni mmoja wa viongozi wakubwa wa kiinjili.
He has identified man's need for
Anaponya sana, amegundua haja ya watu ya kuponywa, na hivyo basi atakidhi haja hiyo.
he's going to supply that need. Philosophy is, quote, don't tell me you have Jesus.
Falsafa yake anasema, usiniambie kwamba una Yesu, wewe una vyote ulivyo navyo na atakavyokuwa.
You are everything he was and everything he is and ever shall be. Don't say I have, say I am, I am, I am, I am.
Usiseme nina, bali sema mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye.
That's the same as Robert Schuller said. In other words, this
Anazungumza na Robert kama Robert Schuller.
is God.
Kwa maneno mengine ni kwamba huyu bwana anasema kwamba yeye ni Mungu, na huyu bwana amevaa nguo nyeupe na anaenda kuhubiri injili ya namna hii.
And this person dressed in white is going to present kind of gospel. Does he say we are little gods?
Je, anasema kwamba sisi ni miungu wadogo?
Well, it was very short. He says, yes, we are little gods. Now, the Bible says,
Ilikuwa fupi, anasema kwamba sisi ni miungu wadogo.
this video, you Copeland,
Biblia inasema kwamba wabariki wanaokulaani.
those who go against die, and many of them and we'll watch how react to oppose.
Utamsikia na Kenneth Copeland akisema kwamba yeye ambaye yuko kinyume na huduma yake hufa na wengine wao hupata kansa. Na tutaangalia jinsi Benny Hinn anawaambia wale ambao wanampinga.
Grave, and one of them got cancer. Yes, Lord, I do it. I place
Mungu naifanya, natia laana
on every man and every woman
kwa mtu yule na mwanamke yule atakayeinua mkono wake kinyume na upako huu,
that will stretch his hand against this anointing. I curse that who dares to speak a word this ministry.
na mlaani mtu yule atakayezungumza kinyume na huduma hii.
The Bible says you can reveal error, but you don't have person.
Biblia inasema unaweza onyesha makosa lakini hauwezi laani mtu.
Yeah. Kenneth Copeland, Kenneth Hagin, Benny Hinn, all of them claim to have spoken to Jesus down here.
Siwezi fanya hivyo. Kwa hivyo Kenneth Copeland, Kenneth Hagin, Benny Hinn wote wanasema kwamba wamezungumza na Yesu hapa chini.
It was as though someone plugged me into electricity.
Ilikuwa kama mtu alikuwa ametia umeme ndani yangu na mwili wangu wote uliweza kuzimika kwa kuhisi hii nguvu hizi.
My entire body was numb under this awesome power. And suddenly, a few feet from me, I saw the Lord.
Na ghafla hatua chache kutoka kwangu nilimwona Bwana.
He was 6 feet something tall, maybe 6'2", 6'3",
Alikuwa futi 6 hivi, labda 6'2", 6'3".
blonde hair, brown, light brown hair.
Alikuwa na nywele ndefu
His eyes, I'll never forget his eyes. They looked through.
na macho yake, sitawahi sahau macho yake, ni kama yaliona kupita ndani yangu.
In the morning, I woke up and told my mom, I said, Mom, last night I saw Jesus.
Na asubuhi niliamka na nikamwambia mama, jana jioni nilimwona Yesu.
And Mom looked at me and she said, well, then you must be a saint.
Mama akaniona na kuniambia, wewe ni mtakatifu.
Okay, he saw Jesus. Jesus appeared to him as to the...
Kwa hivyo alimuona Yesu, Yesu alimuonekania kama wengine wote.
Now, you can see Jesus have a vision and be taken
Unaweza muona Yesu katika maono, unaweza kuwa na maono ukachukuliwa juu na kumuona Yesu.
Jesus. Coming down to this earth and appearing is not biblical.
Lakini Yesu kuja hapa duniani na kuonekana kwako haiendi sawasawa na Biblia.
Because the Bible says, I go to prepare a place for you, and I will come again to take you to be where I am also.
Hiyo ni umizimu. Kwa nini? Biblia inatuambia kwamba naenda kuwatayarishia makao na nitakuja na nitawachukua ili muweze kuwa sehemu nilipo, lakini kwa sasa nitawatumia nani?
In the meantime, I'll send you what? The Comforter, and he be with you until again.
Yule msaidizi, naye atakuwa pamoja nanyi hadi Yesu arudi tena.
So if someone says he saw Jesus here or there or wherever,
Kwa hivyo ikiwa mtu atasema kwamba alimuona Yesu wapi pale, hiyo ni umizimu.
warn, do not believe them when they say he was here or there, wherever, in the inner room.
Na Yesu alituonya kwamba usiwaamini wanaposema yuko hapa ama yuko pale ama sehemu ya ndani, si kweli.
It's not
Hiyo ni umizimu.
Now we'll look at Bonnke and Benny Hinn.
Hebu tuangalie Bonnke na Benny Hinn
At the forefront of the charismatic movement, at least in ratings terms,
akichukua sehemu ya kwanza katika sehemu za kikarismati.
Reinhard Bonnke, a German,
Ni hawa watu wawili wakubwa, Reinhard Bonnke Mjerumani
Palestinian by birth, but now commanding the heights of the fiercely competitive business of American television evangelism.
na Benny Hinn Mpalestina, lakini sasa akiongoza biashara hii ya uinjilisti wa televisheni.
All things are possible.
Mambo yote yawezekana kwa yeye aaminie.
All things are possible.
Mambo yote yanawezekana kwa yeye aaminie.
All things.
Mambo yote,
All things.
yote,
Every need, every prayer,
yote, kila haja, kila ombi,
all things are possible.
kila kitu
All you have to do is
yanawezekana. Cha kufanya ni kuamini.
play that beautiful violin as the gift of the Lord's work, Moses. Thank you.
Hebu cheza violin. Morris, asante.
Substance. What's happened to the man there?
10 years ago, Pastor, he had a logging accident.
Nini kilimfanyikia huyo mtu?
Him tonight.
Miaka 10 iliyopita, kwa ajali, nguvu ya Mungu ilimjia.
He could not.
Jane McCrack, hali ya James imekuwa mbaya zaidi.
Movement is now himself. But
Anatembea kwa uchungu, hawezi hata kuvaa nguo, lakini James anazidi kuamini kwamba miujiza ilifanyika na kwamba alikataa huduma za daktari, hata operesheni ambaye daktari alimomba afanye.
prescribed medication his
What did we see? What was he catering to?
Uliona nini?
Did you see those poor people
Alikuwa na kidhi nini?
sick, being ministered to, getting their drips?
Uliona watu hao maskini wameketi pale, wagonjwa, wakihudumiwa, wakipokea maji yao pale.
What is their hope? To be?
Tumaini lao ni nini?
He's catering to a need.
Kuponywa.
He has identified a need.
Anakidhi haja fulani. Amegundua haja ya afya na uponyaji, na amewadanganya watu wengi kwamba yeye ndiye atakaye wakidhi haja yao, na watu wanaamini uongo huu, na Mungu hayuko ndani pale, kwa sababu hiyo ni roho nyingine, na tutaona hivyo.
And he has deceived people that he is the one who's going to supply the need. And the people believe the delusion that God is not in it. Because here is another spirit, as we will see in a moment. This was Mesmer. He mesmerized this woman.
Huyu alikuwa ni Mesmer wakati alikuwa
This is Benny Hinn when he mesmerizes this woman.
anawaangusha wanawake.
In an interview, he was told, asked whether what he does is hypnosis, and he was confronted when they said to him, you are doing is hypnosis, and the top say that you are very good at hypnosis.
Huyu ni Benny Hinn akimwangusha huyu mwanamke. Kuna wakati aliulizwa kwamba alichokuwa anafanya ni hipnosia, na walipomkabili wakamwambia kwamba unachokifanya ni hipnosia, na wanahipnosia wakubwa wanasema kwamba kazi hii unaijua.
What notice what he does slaying.
Hebu sikia na angalia kitu anachokifanya.
To personal charisma and well-tried techniques of crowd manipulation, adds another dramatic.
Upako wa karisma ya mtu na njia ya kuendesha hadhara, Benny Hinn anaongeza kiungo kingine.
It's an old, and it's been around for hundreds of years.
Ni njia ya kihipnosia ya zamani na imekuwepo kwa miaka mingi. Moto.
Now, One first looks where she's going to fall.
Kwa kwaya.
You must let
Angalia huyu hapa anatafuta sehemu ya kuanguka.
First, there's the classic hypnotic You will not protect
Usijizuie. Kwanza ni kutayarishwa kihipnosia.
You become complete
Usizuie hisia zako. Unafunguka
because the anointing demands that every part of you be open.
kwa sababu upako huu unahitaji kwamba kila kitu kiweze kuwa wazi.
And at those moments, you are extremely
Na kwa wakati huo mnyonge mno na kusikia kabisa.
and extremely sensitive. We showed a professional hypnotist.
Tulimwonyesha mtu filamu hii, huyu muhipnosia, na akasema kwamba ni kazi tunayofanya kila siku na hii ni mjuzi kabisa.
This is something we do every day. Mr. Hinn is a real professional. Well, I would end saying these manifestations do happen. Yet at the same time,
Ningependa kusema kwamba mambo hayo yanafanyika.
the real, the divine is still there.
Kuna yale ya kweli, yale ya kawaida, na kuna ile ya Mungu pia ipo.
Didn't deny it. Now, let's go a little step further and listen to this.
Hakukataa. Hebu tuende zaidi na tusikie hii. Hebu watu niwasikie mkimsifu shetani.
Play it again.
Hebu tucheze tena.
Is he saying, come on people, let me hear you praise the name of Satan?
Je, hasemi kwamba
Let's try it.
This is the Voice of Victory broadcast.
mje mumwabudu shetani? Hebu tusikie kitu kingine.
Today, Gloria Copeland, my wife, will be concluding her series on the Spirit of Faith.
Siku ya leo mke wangu atakuwa anamaliza huduma yake.
Remember these signs that they make and how they say these things?
Kumbuka zile ishara ambazo anasema mambo haya.
Have a look at Larry King.
We're back on Larry King Live, Mount Carmel, Pennsylvania, with Pastor Benny Hinn.
Hebu tusikie mahojiano hayo.
Good evening. I believe that there are false prophets out in the world today, and we've seen the
Hapa tuko na Benny Hinn. Hello. Habari ya jioni. Naamini kwamba kuna manabii wa uongo katika ulimwengu, na tumeangalia wahubiri wa televisheni ambao wameanguka.
side. No, I was just really separating the other evangelists out there.
Na shangaa tofauti kati ya hii na hawa wengine wote.
It's quite Jesus said, by the fruits you know.
Je, utajuaje?
And watch the person's
Unajua Yesu alisema kwamba kwa matunda utawajua.
His own words. Watch the person.
Na angalia matunda ya hawa watu. Kwa maneno yake, angalia matunda yake.
What are his Let's ask him.
Na matunda yake ni gani?
This is a video of a party held in his house.
Hebu tumuulize.
There he is.
Hiyo ni filamu ya karamu katika nyumba yake, yuko pale
Now he's giving heroin to his worker.
na anampa heroin mfanyakazi wake.
This man dies that night of an overdose of heroin.
Huyu bwana anakufa jioni hiyo kwa sababu ya kuvuta heroin kwa wingi.
It's quite simple. Say, Jesus said, by the fruits you will know them.
There he is.
Ni rahisi.
And watch the person's fruits.
Yesu anasema kwamba kwa matunda yao utawajua.
Display
Na angalia matunda ya mtu ikiwa yanaonyesha maisha masafi ya Kikristo na tabia ya Kikristo, ikiwa wataonyesha Ukristo wa kweli, kwa hivyo ni kweli.
Christian character, if they show true Christianity, then it's for real.
It's interesting. Nothing happened to him thereafter. Are these people beyond law that they can be seen to hand out drugs that even lead to overdoses and the death of people and nothing happens?
Jambo la kushangaza, hakuna kitu kilimfanyikia. Je, hawa watu wako juu ya sheria kwamba wanaweza onekana wakipea watu madawa ya kulevya na kuwaua watu na hakuna chochote kinachofanyika?
What else does he do?
Raised platform.
Anafanya nini tena?
That's a fact.
Na kuna mtu aliyefufuliwa. Hiyo ni kweli. Nilikuwa pale Ghana nikihubiri usiku mmoja, waleta mtu, na huyu mtu aliwekwa katika mimbari na alikuwa amekufa.
It was a very I saw his body being picked up.
Huyu mtu alikuwa amekufa. Ilikuwa ni jambo la kutisha mno. Niliona mwili wake ukichukuliwa kwa mkono na kuletwa katika mimbari nyuma yangu, na huyu bwana alisimama.
And was getting up and moving. Been resurrected.
Je, unaamini kwamba kuna mtu alifufuliwa katika huduma yako?
In that location.
Sijawahi iona.
So in the one story, he said,
Katika sehemu hiyo tulisikia tu.
I saw it, I watched it, and when cornered, he said, sorry, I didn't see it.
Kwa hivyo katika kisa fulani anasema niliona, niliangalia, na anapoulizwa tena anasema hapana, sikuiona, nilisikia tu.
What about healing?
I say to the individual, your
Na kuponya, Mimi simwambii mtu kwamba umeponywa. Wananiambia kwamba wameponywa.
So he's lying.
Mmeponywa kwa nguvu za Bwana.
One more thing. This is his wife.
Kwa hivyo anadanganya. Huyu ni mke wake, hebu tusikie. Ikiwa injini yako haifanyi kazi, je, unajua unataka nini? Unataka enema ya Roho Mtakatifu nyuma yako, katika sehemu zako za nyuma.
Did you hear what she said? She said you need a Holy Ghost enema right up your rear end.
Je, ulisikia kitu alichokisema? Kwamba unatafuta
Is that reverent to God? So these preachers say, I'm God.
enema ya Roho Mtakatifu pale nyuma. Je, hii ni kumheshimu Mungu?
These preachers use hypnosis on people.
Kwa hivyo hao wahubiri wanasema wao ni Mungu, wanatumia hipnosia kwa watu.
These preachers, all the things that we would imagine people do when they want to deceive people.
Hao wahubiri wanafanya mambo hayo ambayo tutawaza wakati ambapo watu wanataka kudanganywa.
I believe they are. What are they?
Naamini kwamba wao ni mbwa mwitu katika mavazi ya kondoo.
In sheep's clothing. I believe that the top preachers, many of them, not all of them, there are probably many, many sincere good people out there, but many of them are planted high insider trained agents high up in Freemasonry, trained by the Jesuit order to deceive Protestantism into accepting a lie
Naamini kwamba viongozi hao wakubwa, wengi wao, sio wote, kuna wengine ambao wana roho nzuri tu pale nje, lakini wengi wameingizwa tu ni mawakala wakubwa wa Kifreemason waliofundishwa na Wajesuit kupoteza Uprotestanti, kukubali uongo na kuanza kufuata dini ya kibinadamu badala ya dini ya Yesu Kristo.
and to start adopting a human-based needs religion rather than the religion of Jesus Christ. This is an onslaught, not only on you and me, this is an onslaught against Jesus Christ of the highest order.
Hii ni mashambulizi sio tu kwangu na wewe, ni mashambulizi dhidi ya Yesu Kristo.
It is sidetracking him and is putting him where they want in the dust.
Ni kumweka kando, ni kumweka sehemu ambayo wanataka awepo katika mavumbi.
And I believe it's time to stand up for Jesus Christ and these poor people that have been deceived.
Na naamini kwamba wakati umefika tuweze kusimama kwa ajili ya Yesu na hawa watu ambao wamedanganywa.
It is time that people realize their only hope is Jesus Christ and no one else.
Ni wakati ambapo watu lazima watambue kwamba tumaini lao ni Yesu Kristo na sio mtu mwingine.
Only Jesus can save you, but you have to admit
Ni Yesu Kristo ndiye awezaye kuokoa, na lazima ukubali kwamba unamhitaji, naye atakidhi haja zako bila ubinafsi.
that you need him. And he will satisfy your needs non-selfishly. If you want him only because you need a need satisfied,
Ikiwa unamhitaji kwa sababu unataka haja zako zikidhiwe, hiyo ni uhusiano wa namna gani?
what kind of a relationship is that? How would you like to have a relationship with someone who comes to you only so that you can satisfy one of his needs or her needs?
Je, ungependa kuwa na uhusiano na mtu ambaye anakuja kwa wakati ambayo ana haja tu?
Would you like that? Would you like to have a relationship with someone that has an ego trip because he's capable of filling your need?
Je, ungependa hivyo? Je, ungependa kuwa na uhusiano na mtu ambaye ana ubinafsi kwa sababu ana uwezo wa kukidhi mahitaji yako?
Some people are high on need filling. They go and find all the weak people in the world and fill their needs, and that gives them an edge.
Kuna watu ambao wako juu kwa kukidhi mahitaji, wanawatafuta watu maskini na kukidhi haja zao, na hivyo basi kujisifu.
Nothing wrong with helping the poor, nothing wrong with all of that, but if you focus that person's attention on yourself, that you become the great hero, start rather than in humility helping someone, then there's a problem.
Hakuna tatizo ya kuwasaidia maskini, hakuna tatizo na mambo haya, lakini ikiwa utamweka mtu huyu akutazame wewe, na hivyo basi ukawa mtu maarufu, badala ya kwa upole umsaidie mtu, basi kuna tatizo.
Eyes should be fixed on Jesus. If you have a problem with that, rather give and help in secret than be praised by men.
Ningependa nimuone Yesu. Ikiwa na tatizo na hilo, ni vema umsaidie mtu kwa siri kuliko kusifiwa na watu.
Rather give in secret. Rather go and put some money into somebody's post box who's poor and let no one know about it than knocking on the door and saying, you know, I can see you've got needs.
Toa kwa siri. Angalia na umwekee pesa katika sanduku yake na mtu yeyote asijue, badala ya kugonga mlangoni na kusema kwamba naona una matatizo na watu wanakuabudu, na hivyo basi kujisifu.
Here they are. And people worship they feel great. Maybe they feel miserable, who knows? But if they got it in the post box and they never knew, they'd be surprised and they'd have no one to thank but who?
Lakini wangeipata kwa siri, wangeshangaa na wasingekuwa na mtu wa kushukuru, na ni Mungu tu wangemshukuru.
God. And who put the thought in your mind in any case to do good? There's no one that does good, no, not one.
Nani aliyeweka wazo la kufanya mema?
Only Jesus Christ is the way, the truth, and the life.
Hakuna yeyote afanyaye nzuri, ni Yesu Kristo tu.
This is probably the greatest healer in the world today, bigger than Benny Hinn.
Yeye ndiyo njia na ukweli na maisha. Huyu ndio mkuu, mponyaji mkuu katika ulimwengu huu.
Benny Hinn does it on television. This man, they fly to him in jumbo jets.
Benny Hinn anaifanya katika televisheni.
T.B. Joshua, I was sent to earth to save the world.
Huyu bwana huenda kwa ndege pale. Huyu ni TB Joshua.
What arrogance. Here's another one like Benny Hinn who wears white.
Nilitumwa duniani kuokoa dunia. Ni kiburi hiki. Anafanana na Benny Hinn, anavaa nyeupe.
There's his sign. Jesus Christ hanging on the cross. He has those Arabic words over there.
Nembo yake hii hapa, Yesu Kristo msalabani.
Actually, it says there's no deity except Allah.
Ana maneno ya Kiarabu.
Very interesting.
Anasema kwamba hakuna Mungu ila Allah.
Isn't that what Freemasonry does in its highest level?
Jambo la kushangaza.
The divine person in me can do a million things simultaneously.
Hivyo ndio Ufreemason.
I can appear to thousands of people in their dreams and everyone in the world is set free from problems and afflictions.
Muungu ulio ndani yangu hufanya mambo mengi kwa pamoja. Naweza kuonekana kwa watu mamia na kuwafanya wawe huru kutoka kwa magonjwa yao na matatizo yao.
Oh, so now he's the needs filler. He's the one who fills the need.
Kwa hivyo hapa, huyu ndio mponyaji sasa.
You see, it doesn't matter whether it's as blatantly diabolical as these or whether it is in lawn mowing and nuts and bolts, if you have someone that you want to help, don't tell him that's Christianity.
Huyu ndiye anayetimiza haja zao. Haijalishi Kama ni wazi jinsi ilivyo ama kwa namna ya kisiri. Ikiwa una mtu unataka kumsaidia, usimwambie kwamba huyu ni Ukristo.
Tell him that your Lord installed you to help him. Your Lord made you so that you want to help people.
Mwambie kwamba Bwana wako alikufanya ufanye hivyo na kwamba umsaidie, lakini usifanye kuwa dini yako.
But don't make that your religion. Your religion is Jesus Christ, and my religion is no other.
Dini yako ni Yesu Kristo.
This is his center, and here come thousands and thousands of people to be healed.
Dini yako ni Yesu Kristo na hakuna mwingine. Hii ni eneo lake, na hapa wanakuja mamia kwa mamia ili kuponywa.
He calls himself TB Joshua, Joshua, Yahweh the Savior.
Anaitwa TB Joshua, yani Mwokozi Mungu, na anapenda aitwe Imanueli, yani Mungu pamoja naye.
He likes to be addressed as Emmanuel, God with us. These people are egotists. And he likes to have the song sung, Emmanuel our God.
Hawa watu wana ubinafsi, na angependa wimbo Emmanuel Mungu wetu uweze kuimbwa tena na tena.
It's repeated over and over. Whilst driving out a demon, Joshua asked the demon, "Who am I?"
Na anapotoa pepo, Joshua aliuliza pepo, mimi ni nani?
And the demon answered, "You are Jesus the Christ."
Na pepo akajibu, wewe ni Yesu Kristo.
Joshua laughed and called others and said, "You know what this demon says? I am Jesus."
Na Joshua akawaita wengine na kuambia kwamba umesikia pepo huyu anasema nini?
Well, I don't like this movie. I don't show it anymore.
Kwamba mimi ni Yesu Kristo. Sipendi filamu hii, lakini ningependa kuwaonyesha
Speaking in tongues in the background. This is a charismatic preacher, very popular one.
akiongea kwa ndimi pale nyuma.
Brings whole plane loads to Joshua.
Huyu ni kiongozi wa kikarismati mwingine, anawaleta watu wengi kwa TB Joshua.
This woman supposedly never walked in her life.
Huyu mwanamke wanasema kwamba hakuwa amewahi tembea maishani.
I've seen enough. Did you see how she walked?
Inachosha. Je, uliona jinsi alivyotembea?
Like this. What happened when Jesus healed someone?
Kama hivi.
He jumped up, jumped for joy, and he was fully healed.
Je, Yesu alipomponya mtu ilifanyikaje?
This is deception of the highest order.
Aliruka juu, akaruka kwa furaha na aliponywa kabisa.
2 Thessalonians chapter 9, verse 11 reads, the coming of the lawless one will be in accordance with the work of Satan, displayed in all kinds of counterfeit miracles, signs and wonders, and in every sort of evil that deceives those that are perishing.
Hii ni uongo mtupu. Wathesalonika 9:11 sema, huyo mwovu atakuja na nguvu za shetani na kufanya kila namna ya miujiza na maajabu ya uongo na kutumia udanganyifu wa kila namna kwa wale walio katika mkumbo wa kupotea.
They perish because they refuse to love
Hao watapotea kwa sababu hawakuupokea na kuupenda ule ukweli ili waokolewe.
and so be saved. What's the truth?
Ndiyo maana kweli ni nini?
Jesus is the way, the truth, and the life. All thy commandments are thy law is truth, Psalm 119.
Yesu ndiyo kweli, njia na uzima, na amri zako ndizo kweli, na sheria yako ndiyo kweli.
Obedience to Christ.
Zaburi 119.
That is the way. Jesus calls us to repentance and a walk with him.
Na kutii Kristo ndiyo kweli. Yesu Kristo anatuita tuweze kutubu na kutembea pamoja naye.
And then, you know what? Crippled.
Na hivyo unajua nini?
You have joy. Because you'll have life eternal and you will not be a cripple on the other side.
Hata kama utabaki kilema, utakuwa na furaha, kwa sababu utakuwa na maisha ya milele na hautakuwa kilema katika upande ule mwingine.
For this reason, God sends them a powerful delusion so that they will believe the lie.
Ndio maana Mungu amewaweka chini ya nguvu ya upotevu wa uamini uongo.
This is God's permissive will. You must understand God's will. It's God's will, God's permissive will, God's
Hii ni mapenzi ya Mungu ya kuruhusu, mapenzi ya Mungu ya kweli na mapenzi anayoruhusu.
God permits it because they refuse to want him. They want their needs met.
Mungu anaruhusu kwa sababu hawajamkubali, wanataka haja zao ziweze kutimizwa.
Leave me alone with your repentance. Just give me what I need.
Anasema kwamba niache na toba, mimi nataka tu kitu.
They are served this up which is so delusional that people believe it.
Na hivyo basi wanakidhiwa na ni ya uongo na watu wanaamini.
So that they will be condemned who have not believed the truth, but have delighted in
Kwa hivyo wakaamini uongo ili wahukumiwe wale waliokataa kuamini kweli na wakapenda uovu.
wolves in sheep's clothing. For God is not the author of confusion, but of in all the churches of the saints.
Hawa ni maumbwa mwitu. Maana Mungu si Mungu wa fujo ila wa amani katika makanisa ya watakatifu.
1 Corinthians 14, verse 33. I would like to make an appeal that we serve Jesus Christ
Wa Korintho wa kwanza 14:33. Ningependa kutoa ombi jioni ya leo kwamba tumtumikie Yesu Kristo kwa haki na kwa kweli, na kwamba tuangalie mioyo yetu na tuseme, je,
and in truth. That we look at our own hearts and say, am I really a good, wonderful person, or have I got faults?
mimi ni huyu mtu mkuu maarufu ama je nina mapungufu?
Is there one here who has no sin? Is there one here who has never done anything that needs forgiveness?
Je, nani ambaye hajawahi tenda dhambi hapa? Je, nani ambaye hajawahi fanya jambo ambalo linahitaji kusamehewa?
Is there anyone here who has not suppressed someone else for his own purpose?
Je, kuna mtu hapa ambaye hajawahi kumdhulumu mtu mwingine kwa ajili ya kujikidhi?
Is there anyone here who has not manipulated someone else for his own purposes? I doubt it.
Je, hakuna mtu ambaye amewahi mtumia vibaya mtu fulani?
We all need the Spirit of Jesus Christ. Total unselfish.
Tunahitaji roho ya Yesu Kristo ambayo isiyo na kiburi, yenye upendo.
Only Jesus can give it. And when I come to church, I come to church because
Yesu Kristo anaweza kutupa jambo hili. Na napokuja kanisani, nakuja kanisani kwa sababu nashukuru na namshukuru Yesu.
and I'm grateful to him. And I come to church not to have my needs filled.
Nakuja kanisani sio kwamba haja zangu ziweze kutimizwa.
I don't want to be a bread and fish Christian. Bread and fish, God will provide if I serve him.
Sitaki kuwa Mkristo wa mkate na samaki.
Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
Mungu atanipa chakula ikiwa nitamhudumia. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na mambo haya mengine yataongezwa kwako.
And my God shall take care of all your needs.
Na Mungu wangu atakidhi haja zetu.
I've had many times of poverty in my own life. I've been in situations where I've literally faced death by violence many times.
Nimekuwa wakati fulani na umaskini. Nimekuwa katika hali ambapo nilikuwa karibu na kufa kwa ajili ya machafuko.
People who don't live in my country don't even understand
Watu ambao waishi katika nchi yangu hawajui jambo hili.
I know what it God. I've learned it by experience, and I know he comes through every time.
Lakini najua inamaanisha nini kumtumikia Mungu.
He has a bad habit of coming through in the last second, but
Nimeweza kujifunza hii kwa uzoezi. Anakuja mwisho. Huwa anakuja mara ya mwisho.
he comes through every single time. And why does he allow things to go to the last second?
Lakini huwa anakuja katika kila wakati.
So we learn no matter what the situation.
Na kwa nini anaruhusu mambo haya yafike mwisho hivyo? Ili tuweze kujifunza kumtumainia licha ya hali.
You know what? I love his character. He never ever forced me to do anything.
Unajua nini?
Never, ever, ever in all my life has Jesus Christ forced me to do anything.
Nimependa tabia yake. Amshurutishi mtu kufanya kitu chochote. Katika maisha yangu Yesu Kristo hajawahi nishurutisha kufanya jambo, hapana.
That is why if I ever had the privilege of kneeling before him, I would take the crown and throw it at his feet.
Hivyo ndivyo, ikiwa nitakuwa na kupata nafasi ya kupiga magoti mbele yake, nitampa ile taji.
Because I don't deserve it. He deserves it.
Kwa nini? Kwa sababu sistahili.
What will he do? He says, you have it.
Anastahili.
And he will never remind me of anything that he did for me.
Na atafanya nini? Hapana, chukua. Hataweza kunikumbusha kitu chochote kwamba alinifanyia kitu hicho.
Salvation in Christ is so complete that we stand one day before God
Wokovu katika Kristo ni kamilifu, kwamba tutasimama mbele za Mungu kama hatujawahi tenda dhambi.
Our sin will be removed from us as far as the east is from the west. You ask him, what have I done?
Dhambi zetu zitaondolewa kama ilivyo mashariki kutoka magharibi.
He says, I can't remember. We will never feel like nothing when we are with Christ.
Ukiutamuuliza kwamba uliwahi fanya jambo, atasema sikumbuki. Hatutaweza kuhisi kama hatuna chochote tukiwa katika Kristo.
We will be sons and daughters of God, free agents,
Tutakuwa mabinti wa ufalme, tutakuwa watu huru, lakini tutakuwa watiifu na wanyenyekevu kwa sababu tumechagua hivyo, kwa sababu ya tabia yake.
but obedient and submissive to him by our choice because of his character. If we can understand that, what life we would have in our church.
Ikiwa tutajua hili, je, tutaishi maisha ya namna gani makanisani mwetu?
What beautiful worship we would have in our church. We wouldn't come to church arguing about whether we want country and rock or heavy metal or this, that, or the other.
Tutakuwa na ibada mzuri. Hatutaenda makanisa tukibishana kama tunataka mziki huu ama mziki huu, rock ama ili nyingine.
No, no, no. We would come to church filled with love for Jesus Christ to say thank you to him for all his blessings.
Hapana. Tutakuja kanisani tumejazwa na upendo wa Kristo Yesu, kusema asante kwa ajili ya mibaraka mingi.
If only Christianity could take hold of once again, get rid of all the lies.
Ikiwa Ukristo ungeweza kushikilia hili kwa muda mwingine tena na kutoa uongo huu, itakuwa ni ufufuo wa namna ya kipekee.
What a revival we will see. God bless you.
Mungu awabariki na kuwatunza mnapofikiria mambo haya.